Sound is off. Sound is on.
Dada. See, I thought hatujakula lunch. Okay. Hey, what's that? What's that? Msikue hivyo Davido. I thought we are family, man.
Let me order for you.
Ni nini kwanza?
Vegetable rice.
Vegetable rice.
It's Chinese.
Mi uniorder vegetable rice.
It's Chinese rice.
Do I look Chinese?
Cheng Hao.
Do I look Ching Hao?
By the way, thank you.
For what?
Today we finish 1 year here with Kerubo.
Ah!
Yes.
Wewe! Oh, wow.
Yeah, it's been 1 year.
You guys have been here for 1 year.
Actually, the day you walked out of the show, remember?
The day I walked out of the show.
Exact day.
What happened?
See, we were here with Shakilia and then there was problem with sound.
What did you do?
We went home and then we stayed here for around midnight. We found on TikTok that you are not coming back.
What did I post on TikTok?
See your Instagram, yes.
What did I post on Instagram?
Yo, guys, today was a very bad day in office, sound problems, but we'll come back next week. Leslie was in Rwanda that day.
Ah!
Yes.
Nyewe mko na memories. Hiyo siku mlini mess up na sound, eh?
Not two. You went to Actually, Zimmer. Back.
Okay.
Yeah.
Wow. Okay, that's interesting.
Yeah, thank you.
Hiyo siku nilikuwa nimefika. I'm just like, man, and then najua this show is a happy show.
But we thank God you never walked away again. Since
Si ndio? Exactly. Exactly.
Wapi makofi?
For not walking away. Wanasema walk away from trouble if you can. Yeah, so nikiona mashida zimekuwa mingi, mimi naondokeanga tu niko zile ai. So nikae tunagombana kwa nini? Si niende kwangu tu nilale niseme tomorrow I'll wake up and do it better. Then that day, ati mlikaa mpaka midnight. Yeah, serves you right.
Mpaka Munene, nobody was scared.
Iko sawa. Nilikuwa nimejamia usiku we. Halafu nataka nikuje tu nicheke. Hey, ni aje, ni aje. Daba man. Icha, ichole. Sikiluya inakwanga hivyo? Ichano. Ichano ama ichole. Ichole ni kinyore. Mbola kubwa?
Babola ndi mulamba nkaribie.
Oli mramu? Karibu sana. Unaona mwalimu wako hapa? Unaona venye amekuangalia na wewe na marks zako hizo? Sioni ukienda next class.
Mwalimu atanipitisa tu.
Angejua sasa story ya una shule ni very interesting. Mwambie ulifika class? Okay, form.
Kidato cha kwanza,
Kidato. Mwezi wa?
muhula wa kwanza, mwezi wa kwanza, Ijumaa ya kwanza.
Mwezi wa? The guy went to high school. Term 1, the first month, the first week. Akawachana nayo maneno.
Kujitakia.
No, the situation was not
Oh.
Ati kujitakia.
the situation was not in good terms.
Oh.
And I ran away now.
Ulirudi. Ulirudi.
Ndio tuko kwa mikakati.
Sahi.
Ndiposa nirudi kwa shule sasa kuna mikakati tena.
Oh.
Ufanye gumbaru.
Gumbaru?
Nafaa ufanye gumbaru. Unajua gumbaru?
Si ya watu wazima.
Wewe na Nuru Okanga.
Mimi namshinda kidogo. I can,
Pia ameingia form 1. By the way, si Nuru ameingia high school. So mko tu same WhatsApp group.
but I can pronounce good English kidogo. I can try.
Hey, iko sawa. Uko aje?
Niko fiti sana.
Uko fiti? Weekendi?
Weekend imekuwa best.
Sikukuona jana tukikata keki ya nani. Mpaka nikauliza Omoshi. Dapa, kuna chakula hapa na Dapa mana yuko.
Iliniuma ndio nilikuwa nafika. Sasa kufika hivyo Mosha ananidungia mawasiliano. Sasa kwa pilika pilika za kutafuta pikipiki nilete. Tena nikasema acha tu hiyo inipite kwa leo.
Ulifika saa ngapi kwani?
Nilifika kitu saa 3.
Kutoka wapi?
Sasa huko Zabe huko chini. Kwa nimeenda Malaba.
Chini wapi? Ulikuwa Malaba?
Ah.
Huko Wateso huko.
Oh. Okay, wakoaje?
Wako fiti.
Wako fiti?
Yeah.
Haya, sawa.
Lakini hiyo chakula iliniuma sana.
Hata mimi nilijua itakuuma.
Ay. Alafu sasa
Tulikula?
awacha kusema mlikula.
Oh, okay. Tuliangalia chakula basi. But tulikuwa Hash Grill, what did you expect? Kulikuwa na kuku wet fry, kuna kuku dry fry, kulikuwa na nyama choma, kulikuwa na nyama ya mbuzi inaitwa arosto, kulikuwa na mchele yani wali, alafu kulikuwa na maini imekatwa hivi kama strips.
Achia tu hapo. Hapo tu.
Unasema nini bwana? Alafu kulikuwa na biriani. Hey, mimi niliuliza Mosh mara mbili, niko dapa maana yuko hapa aje? Alafu sasa kukakuwa na keki. Bro, sasa hata tusiingie kwa story ya soda na juice. Yaani kila mtu alikuwa anapatiwa soda na maji, soda na maji, soda na maji. Fanta orange, baridi ndi. Alafu chai.
Ay.
Alafu keki.
Ugali.
Alafu kulikuwa na ugali bro. Alafu ilikuwa ni buffet, yani ulikuwa unaweza serve mara mingi venye unapenda.
Unarudia.
Hey! Wewe na kabuda mulimiss.
Sasa mbona useme hivyo ukirudia? Si unasema mara moja.
Oh, sorry.
So ukirepeat it means nilifanya makosa kubwa kwa Nani alipiga vigelegele?
My bad. Hakukuwa nayo. That's how I knew you're not there. Ilifika pale, alelelele. I'm like, sijasikia lilili dapa mana, alafu kupiga makofi. But iko tu sawa.
Next time.
Karibisha wageni wetu hapo.
Nifungulie, nipanulie hii.
Si ufungue tu.
Nikivunja.
Utavunja aje?
Fungua.
Fungua bwana, hiyo ndio kujua. We ng'ang'ana ufungue. Wolololo. Hey, wewe. Angalia simu kwanza uone unaifungulia wapi. So look around it.
Yes.
Lord, Father, forgive them, for they not know.
Have mercy.
Baadhi unaniringishia chakula. Mimi niko na kumbafu zangu, niko na maengere yangu githeri, pia nilienda matanga.
What's wrong with this guy?
Sana sasa si pia umeniringishia. Sasa pia mimi nilienda matanga. Tulienda, kuna beshte yangu.
Matanga ni kitu ya kubrag.
Si brag, sasa chenye nilitoka nacho.
Ulitoka na vitu kwa matanga.
Kuna rafiki yangu, jirani yangu anaitwa Karis, alinitembea matanga tukaenda. Sasa kufika matanga, Wakatuletea siturungi, lakini vikombe na ilikuwa inanuka humo kidogo. Sasa wakaleta na githeri kwa besheni. Unaona hiyo githeri? Nilibeba tu yangu. Nimeitwanga kijiko, nikaeka kabichi ndani na waru. Utaona masaa zake.
Ulibeba githeri kutoka kwa matanga.
Hey,
Na umekuja nayo hapa leo.
nimekula kula sasa tumbo.
Sijauliza kama umekula kula, nimeuliza umekuja na githeri leo hapa.
Nilikaranga sasa.
You're not getting. Mwalimu, si unaona venye wanaangukanga? The question is explain. Yes, sasa anaanza ku
Ana state.
Sasa
una state.
Badala ya kuexplain.
nilikaranga kwa yenye nilibeba.
Umebeba githeri mpaka hapa. Dapaman, tuko Kileleshwa.
Kwa tini.
Hapa inaitwa Samaki Samaki. Hapa ni seafood. Sasa wageni wakifika hapo wanasikia harufu ya githeri, tunaanzia wapi? Sasa ingine unauliza, ulibeba kumbafu zako, hatujai kukublame. Tulimblame story ya kumbafu. Umebeba kumbafu na umebeba githeri.
Kumbafu, kidogo tu. Sio David, ile tini yote.
Hebu leta hiyo tin tuangalie githeri. Yaani this guy really gave me githeri.
Mwambie alete uone please.
But sasa
Hebu leta.
acha nilete.
This guy seriously came with githeri to Samaki Samaki.
Imejaa mingi.
Wow, mshaona mpaka hiyo githeri nyinyi?
Was it here? Tumepata akikula vitu vidogo.
Mmempata akikula. Okay. Guys, si walishangi? Kori, si ukula lunch. Si ile ni chai iko pale. Yenye hata hamjakunywa.
Na kuna lunch, na kuna tena chai ya saa 4 usiku.
Na washakula rice.
Na chai ya saa 4 usiku iko na escort. Na penye tumetoka kushoot zabe tumekunywa chai na bread.
Washakula rice sasa.
Na mshakula rice tena. Hey.
Ndio hiyo.
Hey, hata kama ni kukula. Ay, ay, ay. The guy was serious. Dapper man. Hebu leta kumbafu.
Kumbafu.
Aki Waluya. Hizo ziko area. Aki shwali Waluya. What? Ay, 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 ay. Ushakula kumbafu zingine?
Tumekula
O mume we na nani?
wengi tu. Leo tumekuwa wengi kwa chama ya kumbafu.
So hizi ndo kumbafu zimebaki. So hizi ni kumbafu tatu.
Dosi ya mwisho.
Ilikuwa ni hii nini yote? Hizi za mwisho.
Hii ni dosi ya mwisho sasa.
Hii ni dozi ya mwisho. Alafu kuna hebu fungua hii githeri.
Githeri. Unaona venye?
Nini umekaranga mpaka inatoa moshi.
Unaona venye imepigwa nini?
Eish.
Hii ni waru alafu hii ni kabichu. Lakini kabichu ionekani.
Na ni moto. Hebu nani utainua kamera yako, inua tu na stand yako nini hivyo tu hivyo. Ona githeri ya wenyewe. Unaiona? Ona mpaka inatoa moshi na ni moto man. Ukiangalia on the side, on the side. Yenyewe ameikaranga mpaka akaweka cabbage na waru ndani.
Ni kabichu.
What's kabichu?
Kabichu ni yenye imeslaisiwa ndogo ndogo.
Hebu ati?
Kabichu ni yenye wamekata.
What's the difference of kabichu na cabbage?
Cabbage ni yenye hawajakatakata. Alafu sasa kabichu ni yenye imeslaisiwa kadogo kadogo.
Mwalimu, huyu mtoto tuite mzazi. Ati difference ya cabbage na kabichu ni kukatakata.
Si yote ni moja.
Ukikatakata inaitwa kabichu.
Sasa ukislice slice ndio kabichu. Alafu kai ni full ni cabbage.
Kab.
Ama mboga ya kichwa.
Okay. Sawa, funika githeri yako. But it looks very interesting. I like it. Sasa nikuulize, Dapper man, hatukulangi hapa?
Sasa unajua shida ni moja. Asubuhi sikulangi.
Wewe.
Mimi sasa sikulangi kwangu asubuhi. Juu ya ukikula alafu upande gari inakusucha sucha hivi. Sasa gari inatoka hiyo, unapata umetoa chakula imeisha kwa tumbo.
Okay. So, uliingia kazi saa ngapi?
Saa 2.
Uliingia kazi saa 2. Na hujakula githeri yako ya asubuhi.
Ilikuwa imejaa. Unajua hii githeri bosi, nilipack nikifinyilia finyilia na kikombe. Unaona huku chini, unaona?
Mbona ni moto?
Si preservation behind here.
Oh, umpeleka kwa kitchen wakakuomia. Okay. Sasa githeri ulikuwa unapanga kula saa ngapi?
Githeri. Githeri si ni masaa za jioni huko masaa 5 hapo.
KDF hii kumbafu.
Sasa unaona hii inakuanga ya mwisho nikienda.
Basi mshakula zingine?
Sasa hii ndio dosi ya mwisho ya alusa.
Oh, ya ulcers.
Alusa.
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 Huh?
Alusa. Sijui.
What's alusa? Oh, ulcers.
Ulcers. Ah.
Dosi ya mwisho sasa.
Okay, ile chai, umekunywa ile chai?
So hata ndio ile haijaisha.
Oh, so ushakunywa ile chai. Utakula lunch na sisi?
Tena mbili. Kidogo nani hajakuja?
Anakula portion mbili ya lunch.
Nyinyi sasa mnanionea hapo.
Alafu tena utakula tena ile chai na ile escort mosha na baingi saa 4 usiku pia utapiga.
Sasa unaona hawa wameanza kunionea sasa.
Oh.
Kukula nayo hiyo si ni lazima tu nikule. Juu wanasemanga ukiwacha chakula umedharau Mwenyezi Mungu. Chakula unapita tu nayo.
So hutaki kudharau Mwenyezi Mungu.
Kwa chakula hapana.
I thought I was eating until I met Dapper Man. Like he eats for a living.
We eat to live. We live to eat.
You live to eat. Me, I used to eat for fun, but wewe sasa unaichukua professionally.
We live to eat.
You are eating professionally.
Hii chakula bosi, hata sasa.
Just a minute.
Umefreeze?
Nikamwambia ndio unaweza kuwa 100,000 subscribers.
Tuko back?
Ancient times, when GPS technology wasn't available, sailors used the stars and used the stars.
Tuko sawa? It's still dark on this side. Ama inakam kidogo. Haya, hebu mtuambie kama imerudi. Let us know if you're back. Let us know if we are back. Let us know if we are back. Wanasema Dapperman umekuja na githeri sasa ona. Ati Dapperman toa githeri zako za takataka. Dapperman, nani amekwambia ulete kumbavu kwa show?
Mimi nilikuwa nimeficha.
Supu imeanguka kwa waya. Ndio hiyo sasa, mambo sasa imechemuka sasa, mambo imechemuka. Dapperman wanasema hapa, hebu jisomee kwanza wewe.
Mimi kwanza mimi nilikuwa nimeficha, wewe ndio umesema ikuje.
Ni wewe ndio umesema, mimi sikujua umekaa na githeri.
Mimi
Wewe ndio you are bragging about venye tulienda Hash Grill hatukukuita wewe, thank God uko na githeri.
I was not a bragging. Aseti mkuniita.
I'm like, wow.
Mimi si nilichelewa tu.
Wanasemaje pale?
Monica Atito karibu sana, Isaac karibu sana, Lady Mary karibu, Irene Musula karibu, Alan Mwangi karibu, Felistas Mutuku, Janet Anzala karibu, Senior Type C karibu sana, Puri Nash karibu, Eva Brown karibu sana, Snad Walter karibu, Tech Pix Media karibu sana, Lydia Nzoki karibu, Milesi Fidens Odalo karibu, Brian Mulo karibu, Ben Kasoni Music karibu sana, Hesbon Ouma karibu sana.
Naona mpaka watu wa Bomet wako hapo. By the way, yesterday I passed by Bomet. I need to do something in Bomet, by the way.
Benson Ben karibu sana, Ochieng KE karibu sana, Hani karibu sana, Dapperman salimia Ogadi Top. Wamenituma.
Nimepeana sana.
Hey, Dapperman.
Frida Kuria, karibu sana. Emily Agatha, karibu sana. Happy Clara, happy new week. Julius Ambai.
Huyo Happy Clara kwanza niliona akiongea matope kunihusu pale TikTok. Ulimuona pia ulimuona?
Happy Clara, sikuona.
Ni Happy Clara, I think. By the way, I think it's Happy Clara. Niliona. Niliona aliongea.
Ama ni somo ya Happy Clara.
Hapana. I think it's Happy Clara. Aliongea matope kunihusu pale TikTok. Nimuona vizuri nikasema, ah, huyu si ni Happy Clara, that's why nakumbuka hiyo jina. Nikasema, oh, okay, that's interesting. Alafu Monday ako hapa, tuko live.
Happy Clara, change.
No, hakuna kuchange, kila mtu apambane tu, iko tu sawa. Wacha watch show, I enjoy show.
Masi Tura, salimiana, nimesalimiana. Benedicta Auka, Dapa Manuoza, Wosa Wosa, Metri Nekesa, karibu sana. Nekesa ni watu wa nyumbani hao Waluya. Kerubo, karibu sana. Ex Hamas, Angendias, karibu. Lydia Nzoki, Ogadi Top, suti imeweza. Wambua Mutuku, yo what's up everybody.
Kwanza nimeona mnasema ati nimejua Maliwa Mata anakuja leo nikavaa graph paper. Hii graph paper yangu mazee mmenini hapa. Hii look by the way ni mbaya, unajua imetoka pale Urban OG. David Okolali ni Urban OG. Yeah, wa show mazee. Sasa pale Urban OG ukitaka maluku zingine moto kama hizi na zingine sasa wananiambianga ubizi ni aje. I had another pink jacket the other week. Ile nyingine si ya juzi. Hiyo pia ilikuwa imetoka pale. Hii pia imetoka kwao mazee. Hii nakaa kwenda kunywa supu mali. Nasema sisi tumeona msichana wenyu tukasema tukuje tujue kwao.
Wastani.
Nakaa serious.
Kwanza inataka kwa baridi unarauka na kaburungete. Si ni mzito bosi, uone. Si pia accept the appreciation. Suti imeweza, suti imepanda ndege.
Saidia mgeni na kinywaji.
Najua umekasirika, pole.
Yo, koti yangu inafanana blanketi.
Mimi sijataja blank, nimesema burungete.
We, mimi ndasema hivi. Mimi sijakasirika lakini endelea tu kucheza na kazi. You keep playing with your job.
Suti iko sawa bosi, iko na kiatu, ina match. Iko sawa. Mwalimu, jambo.
Yeah. Nzuri.
Kwa salama. Ya, mimi naitwa Dapama. He's my boss. Favorite boss.
What do you mean favorite boss?
Best.
You only have one boss. It's only one.
So acha nikupe maua.
Oh, sijakataa lakini uongo.
Best boss ever. One and only Ogadi Top. Yeah. No one like him. The only man who will see heaven.
Oh.
We'll see, but will he enter? Kusina kunini ni vitu tofauti.
The only, correct, correction.
We'll go to heaven.
The only man who will enter the heaven without corruption.
We'll go.
This one. Yeah. Have you accepted?
Nimekubali.
Have you seen? Okay. Now, mimi hapa nataka nikusaidie na kinywaji.
Aendelea na English, huyu ni mwalimu. Mbona unastopisha English? Endelea na English.
Hapo tu ndo nilikuwa nimekram.
Endelea na English.
Okay. Here, I'm ready to go there.
Where?
Outside there, where they normally take the juice pale hivyo, alafu bring for you.
Okay.
Now I'm ready to go and bring for you. We have juices of sarubati. We have espresso. So it also a part of drink, espresso.
Yeah. Yeah.
We have kahawa. We have tea, black tea, short tea, and short tea.
Yeah.
Yeah. Which one do you prefer?
Water.
We have warm water and cold water.
Warm water is fine.
Warm water.
Ongeza still or sparkling.
Still or sparkling?
Still.
Still.
Yeah.
Gani?
Still si ya kuiba, boss.
Still ile imesimama.
Hadi still ni gani?
Ni ya kuiba.
Si still ya kuiba. Okay. Sasa kuna hii still. Hii ni ya?
Ni still.
Inamaanisha? Ukiambiwa stand still, inamaanisha?
Simama uibe.
Simama wima.
Simama uibe.
Wima.
Stand still. Okay. So still water ni maji ya kawaida.
Sasa still ni
Sparkling ni ile saa iko carbonated. So it has the fuzziness, hata the taste is a bit different. Yeah.
Okay. Thank you. Welcome.
Okay.
Enjoy your show.
Asante.
Okay.
Haya, Davido, tuanze kipindi. What's up, everybody? Your guy the Top is in the building, and of course, it is Monday, and when it's Monday, it's time for Obinna Show Live. We do hope that you had an interesting weekend. Mine was amazing. I was around the country. I was in Kakamega, sold out. The club was so full, we didn't have space to walk. Then we went to Kisii. Now this one was too full, we didn't have space to enter. Ya hata ile saa walijaa mpaka nje. Thank you very much for the love and the support you're showing Obinna Club Tour. Asanteni sana. I do hope that your weekend was quite eventful or restful. And if it wasn't, we have a whole week to plan for this weekend. Unajua sherehe inaanzianga Wednesday, Thursday. So anza kupanga. You have only today and tomorrow to plan for what's going to be happening this weekend. But above that, this show we aim to inspire and motivate. Now, what we're going to be doing is very simple. Education at its best. But while we do that, we're going to be entertaining you. So kuna jibamba na pia unajifunza something interesting. Coming live to you, of course, from Samaki, Samaki on Othaya Road. This joint and seafood, same WhatsApp group, unapitia hapa, una enjoy. Nimeona kuna mtu amebeba githeri hapa, hiyo hatuuzi huku. The farthest we can go is nyama choma and pizza for the ones who enjoy that kind of life. Lakini majority unakuja hapo unajaribu seafood. Okay, unakuja pale ma prawns, unapiga pale ma salmon, manini nini, una enjoy. Alrighty, so today we having an amazing lineup for you. The guests wenye wanakuja kwa kipindi leo, wacha nikwambie lineup inakaa namna gani. Today the lineup is quite interesting. So, ndio hiyo. Kenyan boy Masauti is in the building. We have Symptoms in the building. We have Gwethe TV in the building. We have the Zila family in the building. Kuna family fulani wanachokozanga baba yao na mama yao. I hope mmeona, si ndio? Ni wanaume kawa saba nini wanakuja, they're gonna be with us today. And of course for now tunaanza na mwalimu wa maths. Tunamuuliza hapa ni wapi? Kiragu is in the building. Makofi tafadhali. Karibu sana mwalimu.
Asante.
Welcome.
Asante.
Sit down. Unaona venye staff room inafaa ikue?
Yeah.
How are you?
Niko salama.
Bro, I'm your fan.
Asante.
You remind me of all my teachers. Naangalia. So when I bumped into you, I was like, ah, follow. So niko na kamingi nakupata tu, either umebeba viboko. Where's your jacket?
Ungeniambia ningekuja nayo.
Ah, yeah.
Sasa
Sio ndio ofisi. Ile jacket, viboko na notes zile za exam papers.
hawatajua nakuanga serious live.
Ah, unataka wajue the other side.
Yeah.
And you also look very young. How old are you?
Niko 21.
Oh, wow.
Nakaa young na wanasema niko 31.
So, on the videos, I would say you're like 30, 35.
Langwana. Yeah.
Then I've met you here. I'm shaking your hand. I'm like, wait a minute. See, this dude is like 18 or something.
I'm still children.
I've noticed, man. 21.
Yeah.
Born and raised in Nairobi.
Nilizaliwa Murang'a.
Oh, when you hapa Murang'a?
Nikalelewa huku sasa.
Hey. Wow, good job you're doing.
The personality you may own, bro, ukishavanga tule jacket, that's why they're saying that way, because your behaviors si za mtu ako 21. I'm like, ay.
Yeah.
Na pia nimeona online watu wanapinga miaka yako.
Yeah.
Kwani ilikuwaje ukaambia story ya miaka? You had a Q&A ama?
Ni interview fulani ya Kalondu, hawakuwa naamini niko 21.
Oh, you did an interview with Kalondu.
Yeah.
Ukasema you're 21, watu wakasema ai.
Ah, hakuna.
21 wapi? Hiyo sura tumeijua. Oh, nice, but iko tu sawa. Unajua you can also still identify as 21. Like sasa unajua mimi nakuanga 26, like miaka yangu real. But I identify as 35. Kwa sababu nikiingia kwa ma meeting na watu wazee wazee, magavana, president, nataka wanichukulie serious. So siwezi waambia mimi niko 20, 24. Oh, sorry, 26.
Lakini yangu ni cha huko ilo.
Oh, so uko 21 and you identify as 21.
Ya huko.
Okay, nice. Born and raised in Murang'a. Masomo, Primo High School.
Kulelewa nimelelewa Nairobi. Umoja.
Ah, we ni hapa Umo. Hii rangi si ya Umo.
Ni ya wapi?
Hii rangi ni ya Karen, nini? Rangi ya Umo ndio hii hapa Korir.
Hakuna.
Korir hayo. When you are Umo?
Si wa Umoja.
Which side?
Kwa face Umoja tu, then saa tukakuja saa Ruai. Yeah.
Oh, nice. Mkanunua shamba, sema tukanunua shamba Ruai.
Tukanunua kashamba.
Very nice. High school ulisomea wapi?
Kirogo ya Boys.
Ah.
Kirinyaga.
Keruga Boys iko?
Kirinyaga.
Kirinyaga.
Yeah.
Form 1 to form 4. Haukuwahi,
Ah ah.
haukuwa mtoto?
Niko mpole sana.
By the you look like an introvert.
Ina depend. Unajua sasa this is a new space that
Ah, umesema uko na moments zinaamuka. Nice.
Nikishazoea ni hivyo.
So these ideas of these ninis, you got them from Kerugoya Boys.
Yeah.
Ulikuwa unaangalia tu walimu.
Watu wananiambianga nilienda shule kutafuta content.
True story.
Sikuenda kusoma.
True story. If you're just joining us and maybe you have not seen some of his clips online, let me show you what I'm talking about. This guy, genius levels of thinking, mirroring exactly what has been happening in all our schools. And I'm sure when you look at this, you'll see that teacher that alikuwa na kurab virongwe. The video 29.
I don't want to waste so much time. Nataka kumkaribisha nani, Madam Consolata, because we will be on duty with her this week. Awaeleze one or two things. Makofi ya Madam Consolata.
Thank you, thank you, Mr. Kiragu. God bless you. Thank you. Good morning, school.
Good morning.
Mine is to echo what Mwalimu Kiragu has said. You from Force, especially from Four West, Nawagalia. A little sleep.
A little A little
I can't hear you. Yes, yes. You reap what you sow. You usingizi yenyu, if you sleep, you will be destroyed by the devil. The warmer the bed, the colder the future. Hizo blanket zenyu mtafuna bad results. And by the way, mtihani ikikaribia ndio mnasema sasa you want to fast. You want to fast and pray. Pray now, fast now. Read the Bible, read the Bible. It will save you. The word of God will save you. Last, last Kidogo tu mwalimu, kidogo tu.
Madam Consolata.
Hii wiki nataka kuona kila mtu anakimbia.
Muda, muda, tafadhali, muda, muda.
MBR, done, I'm done. Thank you mwalimu, thank you, thank you, thank you.
Aya. Madam Beatrice.
Yes.
Jambo.
Poa.
Darasa yako inapiga kelele?
Nimewasikia.
Kwani hauna lesson sahi?
Hapana, tuko na meeting hapo kwa Prince kidogo.
Mko na mkutano? Basi utakuwa umenifanyia kafe basi unipatie nifanye lesson na wao.
Enda wafunzwe, wanafunzi.
Hata wanapiga kuna ka lesson najaribu hapo kukafinyilia nikamalize. Kwa hivyo naweza enda Good.
Enda, enda.
Aya, asante.
Haya.
Niambie mahali ulipo, hata kwa miguu nitakuja.
Just a minute. Just kidogo tu, kidogo tu. Correction, correction. Section B, section B, number 18A. Section B, number 18A. State 5 effects of early agriculture in Kenya. Not Mesopotamia, in Kenya. State 5 effects of early agriculture in Kenya. Cancel the word Mesopotamia, eka Kenya. So the question should be, state 5 effects of early agriculture in Kenya, not Mesopotamia. Understood? Great. Asante.
Huyu mwalimu first of all ni mtiaji.
Kuna mtu amesema hivyo? Oh.
No, see, I've seen such teachers. Wawa, excuse me, excuse me, kidogo kidogo.
Mwalimu mwingine anaongea lakini time. Yani sasa huyo mwalimu, I'm like, you guys are supposed to be like in the same level. So a few questions. Na, question number one. Hii jacket ni ya nani?
Ni yangu.
Aje? Rudishia babako.
Hata ni yeye alinunua ya kwenda kesha.
Does your father know?
Hizo ndo navaanga, hiyo ndo navaanga nikienda kesha ama mahali kuna baridi.
Wewe uenda kesha?
Si ndio?
Sijasema like ni kitu mbaya, I'm just asking like No.
Umeuliza ni kama
So your dad bought you like a special jacket ya kwenda kesha.
Si mimi ni mtoto wa pasta, saa kesha lazima tuende.
Oh, nimekupata.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina. Shalom. Okay. So kidogo unapita nayo. Aya.
Nikasema nitumie tu
Hizi vifunguo
za nyumba.
ya nyumba yenyu. Mama amejua unatumia vifunguo zake vibaya hivi. Unalipanga pesa ya props. Aya, hizo exam papers unatoanga wapi?
Ni zangu. Za high school.
Za exam zako, za high school uko nazo?
Sikuwahi choma mimi, wengine wakichoma mimi sikuchoma.
Si wengine, talk to Korir directly. Wala tumemaliza.
Yeye ndo alichoma.
Yeah, tumemaliza tunachoma hata keva juu zake ziko wapi?
I still have my textbooks.
Amechoma mpaka shule.
Kila kitu, exercise book zote niko nazo.
You have high school exercise books.
Yeah.
You have attachment issues, eh?
Ungeniambia ningekuja nayo.
You have attachment issues.
Ni kama nashindangwa kuzidispose.
Ni kama kuchoma Biblia. Unajua wezangi choma Biblia, hata imezeeka aje unaiweka tu hapo zile za, hey, sitaki kuchoma baraka zangu.
Yeah.
Exam papers. Hey, kama mimi za watoto wangu nilisha anatokea class anaingia class next, niko like, now we don't need this file. Oh wow. Okay, then that means you must have been a very present student in school.
Tuseme.
Performance wise, academic,
Sikuwa naanguka na sikuwa ati ule chopi. Nilikuwa tu an average student.
ulikuwa katikati. Favorite subject?
Nilikuwa napenda French na English.
Wow.
Bonjour.
Must be nice. Bonjour, ça va?
Ça va bien, merci.
Kupe kupe kubamba. Je m'appelle Ogadita. Ijinja building.
In the building hakuna kitu kama
Ijinja building. Kwani nyumba inaitwaje na French?
La maison.
La maison. Ogazitope. La maison.
Azitope.
Eh?
Hakuna azitope.
Ah, it's fine, man. Let's move. Watu wa French hawatambui Ogadi tap. He's in the building. So French and English.
Yeah.
Mathematics?
Nilikuwa nasukumiwa kuipenda, but eventually niliipenda.
Okay. Very nice. How do you come up with these skits? Ebu take us through the process, the creative process.
Ni idea tu inakuja.
Yes.
Nakumbuka tu a certain scenario in high school.
Okay.
Na ienact tena.
Okay.
Especially wakati nilikuwa attachment Kirinyaga. Na nilikuwa nasomea huko.
Okay.
So kukawa na hiyo nostalgic something, nikasikia tu kutengeneza tu video za high school. Hivyo tu, na ideas zina flow tu nikifikiria tu.
Okay.
Yeah.
Do you like script ama unakuwa na idea? Nataka kuingia kwa hiyo class niseme mathematics paper ama tufanye maths double.
Nafikirianga tu nikiwa anywhere. Hakuna haja ya kuandika ama nini. Nafikiria tu idea unaichapa.
Who shoots?
Mimi.
Unaweka kamera kwa stand?
Kwa stand ama kwa kanini, kwa ukuta hivyo. Yeah.
Then unaingia tu, excuse, unapiga freestyle.
Yeah.
Oh wow. That's interesting. Your parents, do they know what you do on the side?
Yeah, wanajua.
Pastor amejua? Anasemaje?
They are huge fans of my content, by the way.
Ah, very nice. Hizo nguo unavaa hizo ni za nani? Apart from the jacket. Kama kuna wewe umetoka mbio karuka kwa maua, hiyo longi.
Sasa hiyo nilikuwa attachment, nilikuwa nimevaa official clothes. Yeah.
Ah, hiyo longi hey.
Yeah. Kwani inakaa aje?
Hiyo longi hiyo rudisha mwenyewe. So, on the side, I understand you are a trained journalist.
Yeah, bado niko shule bro.
KIMC. That's Kenya Institute of Mass Communication.
Communication.
Okay. Which year?
Niko the last year, that year.
Third year. How are you finding it? Is this something you would recommend other people to do?
Well, if you are passionate about it, unaweza ifanya.
Okay.
Okay.
If you have the heart to do it, utaifanya.
You can. If you don't, tricky.
Yeah, ni tricky.
What is it that you're planning to do with your life? Let's say, so you're the last year. So probably utaenda ka attachment, ama ushaenda attachment.
Attachment nimeenda, ni internship sasa. Next year.
Okay. So what are you planning to do?
Career wise, mambo na journalism. Nikiwa mtu nilikuwa nataka sana sana kuonekana kwa TV nikisoma news. Dream inaenda ikipungua pungua kidogo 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 kidogo. Sasa niko sana mlengo ya content, but career wise, God willing, maybe sasa a renowned media station ama maybe abroad. I don't know, but kwanza journalism kando kidogo kidogo tu. But when I get back to it, I would want to be on the screens.
Okay.
Yeah.
Because you know now the traditional media kidogo is phasing out.
Yeah, exactly.
And now more things are on the digital space. And you're already having your own audience on that space. And if you look at where the media was kitambo, is ya TV ama radio, si venye iko saizi.
Ukweli.
So sometimes anakuambia mimi nataka kufanya hivi nini nifanye kwa TV uko zile za, but when ni TV you're already the media house, you can still do whatever you're doing, just diversify. But now it depends with what the person, like me, I'm a fan. Me, I look at it, I'm like, man, this is something very nice. Sasa unajua inakuwa kama Tahidi High. You know, now you can bring it the Tahidi High, your version.
Yeah.
Sa utafute Miss Morgan wako.
Tuko kwa hiyo mipango.
Yeah. So unapata tu you have your own web series that is just happening. Maybe even if any TV will buy it now, hata instead of kusoma news, sasa now you are the news.
But now, kuna that kufurahisha my inner child. I'll still want to be on the screen one day. Ili nikiwa mtoi, I used to eka magazine, nasoma kwa ukuta, chukua tablet ya mzae, najifanya nasoma, na stick gazeti na nini, staple ama sellotape, nasoma. So ningetaka kufurahisha my inner child pia angalau.
Oh. Oh, you want your inner child to go like,
But sasa sitaichukulia it will not be long term, ati nitakuwa kwa TV long term. Yeah.
yeah. Or you just want to, it's like a bucket list.
Yeah.
You want to get it over with.
Yeah.
Hebu sema news tukuone, labda kidogo Citizen wana watch na KTN
Nasema news. Sasa nasema news aje?
hata NTV. Suseme tu news, tuseme for example, sema leo Kiragu amefika Obinna Show live na akapata watu ni mafans wake na akaambia watu wake pia subscribe. Si kamera ndio hii. Sasa utabidi mkae useme karibu. Nani nani nani?
Sasa unataka niseme
See how you used to just do.
without a script, I used to do scripting kidogo na master.
Si ndio nishakupea script. Si umefika Obinna Show live.
Sipendangi kuweka kwa hii spot ya ku nini.
Okay. Niko sawa, haina shida.
Lakini mkiniita interview nitakuja tu nita nini.
Guys, I've confirmed it's 21. Yeah. Amesema hawezi fanya saizi, mnaweza iona accidentally, but mkimuita interview atakuja.
Please. Nitakuja.
Na passion yake tu ni kusoma news. Apart from kusoma news, any other thing you've ever wanted to do?
Biashara tu sasa.
See, of course, that comes with the name. Sasa, I'm talking about things you would like to do, not things that you're obligated to do.
As in, kuna journalism, kuna content, kuna biashara, turning passions into businesses, vitu kama hizo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Has it started paying?
Content, yeah.
Ah. Eh?
Inalipa vizuri.
Umeanza ku?
Yeah.
He? Na umefanya miaka ngapi?
Nilianza after high school, 2023. I finished high school 2022, 2023 nikaanza. But this year has been that year. This year ndo nimepata most gigs, bit of recognition hapa na pale. I started Mwalimu Skits mwaka tu.
This year.
March, yeah.
God ako side yako na ishaanza kulipa.
March tu. Yeah.
Na you already have a brand that is there. We even have 2,000 people watching the live.
Oh, asante.
That's interesting. Oh, wow. Okay. Which one was the first skit that you did that just picked?
Yeah, nini different types of zote zimepick actually. Something funny is that if I post any of my Mwalimu videos, they'll shoot.
Yeah, the guy is recognized.
But these others kidogo kidogo zitaenda, but not as much as venye za mwalimu zinaenda. So when I did the first one ya different types of teachers kwa assembly, ikaenda.
Yeah. Yeah.
Ya pili ikaenda, ya tatu ikaenda, ya nne nikaona, maybe this is it.
This is it.
Yeah.
No, because you know people recognize.
Yeah.
In every school, trust me, there was that teacher who randomly mwalimu wa English hajakam. Then mwalimu wa mathematics is just hanging around and I'm like, huyu mwalimu wa mathematics, when ilikuwa ni daro yetu tu.
Anabeba lesson.
Munda kwenda PE. So I've seen you guys have PE, very good, but now we are not, let's catch up, let's cover up.
Where were we?
Where were we? We are behind. I'm like, aya, PPI, ile ya maombi. Amekuja na maths. Maths yake kam, lazima ongee na mwalimu mwenye anakam next, amwache afanye maths double. Now I'm like, mwalimu wa maths,
Ni katabia tu ako nako.
what's normally the hurry for? Na mwalimu wa physics na chemistry. Hapo mwalimu wa history anakuanga tu ako na kashida. Mwalimu wa English anakuanga always ako na mimba. Nasikia Madam Jean, Madam Jean could not make it because you know she has a nini.
Na alikuwa anavalia vizuri.
Mwalimu wa geography yeye alikuwa na dictate, hata angalia kina nani wamelala, unasikia tu now the tectonic plates nini nini nini. Mwalimu wa physics sana sana anakaa ni kama ogangi but ameoga, manguo amevaa, uko like si wetu tulikuwa tunamuita Rusty.
Wanasemanga ako ka jacket ni kama mwalimu wa physics.
Ndio hiyo sasa wanakuanga wamevaa tu hivyo, anavanga tu venye anataka, lakini ndio hiyo, lakini kitu iko hapa ati now when you do this to nini nini, ana calculate mko zile huyu amepata hii kitu aje, that one.
Ama viatu hazijapakwa rangi.
So somehow wanakuanga somewhere. Alafu mwalimu wa CRE naye anakuanga
Yeye ndio counselor wa shule.
you can't be a CRE teacher if you don't got your shit together.
Yeah.
You see, inakuanga tu, oh surely, but mwalimu, he told me that the weed was not his. Ukiangalia mwenye anasema the weed was not his ndio pedi. Alafu walikuwa wanapatianga watu second chances.
Ukweli.
Yeah, walimu wa CRE walikuwa they just have a beautiful heart.
They are very nice.
I think wataingianga mbinguni lakini si wote.
Si wote.
Mwalimu wa Kiswahili nayo na mushene na ujuaji. Kupata mtu anapiga mushene kwa staff room, mwalimu wa Kiswahili. Yeye amejua chai imeletwa saa ngapi. Ya, ukiingia kwa staff room akuuliza, Magana, what do you want? Unataka nini? Haya, niongeleshe kwa Kiswahili sanifu. Watakaje?
Walikuwa wanajifanya Waswahili. Mwani.
Haya, tamthilia eleza riwaya. Mwalimu riwaya manade. I'm here for mathematics, sijafanya homework.
Nataka nisome.
Unaitisha, unaitisha unapewa bro. Hapo Obinna TV Studios, mambo nimeandika tu hapa teketeke.
Umetengeneza?
Mambo ni live.
Ukiongea tu.
Si ndio hiyo? You know, when you've done this thing for a while.
Okay. Nimepata job.
Ndio hiyo.
Haya.
News imekuja. Ting ding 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 ting.
Lakini niko na braces. 5 and 6.
Ya, oh, haina shida. Oh, unataka kupatia open air news? Very good.
Sawa.
Anapewa open air news. Ikirudi kamera iende kwake direct.
Sawa sawa.
Ndio hiyo sasa.
Ila.
Mambo ni live. Ukiwa ready tu niambie.
So ni yote ama ni yeah.
Pitia kwanza, pitia kwanza, go through it first and then ndio unajua watu wa news wanapitianga the nini a couple of times. So wanakuwa na teleprompter, then wako na hii pia just in case that one fails, then pia walikuwa shaipitia a couple of times in case kuna kawad kako na utata.
Haya,
Uko ready?
Yeah.
yes.
Haya, pandisha count down ndio kamera ikuje kwa.
Proceed.
Thank you so much for joining us. My name is William Kiragu Kimani.
To start us off, President William Ruto launched the Phase 1 of Konza Technopolis in Makueni County today, the flagship project in Kenya's digital superhighway vision. The head of state emphasized the project, which is part of the president's border tour leading up to Mashujaa Day in Kitui, with a focus on regional development. The head of state emphasized on sustainable urban development. Moving on, the eco-friendly infrastructure aims to position Kenya as Africa in Silicon Savannah, creating jobs and driving innovation. Oga Obinna has more details.
Well, nakanitupia ngori. Niko, well,
Can you hear me?
hello?
Where are you?
Yasemekana kwamba hizi manyumba za affordable housing za Mukuru kwa Njenga hazina stima.
Nikiripotia runinga.
Nikiripotia runinga ya Obinna TV Studios, ni mimi wenyu
Bosi signal ifikangi.
Signal haifikangi.
Na hapo chini.
Na kwa deadly. Mumeiona?
Iko sawa?
Are you thinking what I'm thinking?
He's from KMC.
Ni wa KMC. So KMC is very reputable, of course. Na pia huyu ni sasa ako fourth year.
Wako na gear za 1960.
Oh, wako na gears za 1960. Is that true?
Ziko, eh. Tunakaanga archive.
Ati hamuna TikTok.
Hatunaga lakini tunatoanga.
Muko na zile kamera zile za block zile za tape.
Zote ziko huko. Na ziko na vumbi, mnaonyeshwa vitu hadi za ilifunguliwa 1964 ama 1960 what?
We bado mnatumia firewire.
Ziko.
Mbona kamkoda na firewire unafanya encoding?
Wanatumianga hata ziko, but sasa mimi ni broadcast journalism, so kuna engineering, kuna the technical part of it, STO, vitu kama hizo.
Oh, nice. Ni mimi wenyu Magana nikiripotia Obinna TV Studios. Oh wow, that's interesting, man. Good job, good job, good job, good stuff. I want us to come back and talk about the challenges kidogo zenye umepata, and then sasa we see what's going to happen next. We want to talk about the funniest moment that you've had while creating. And also we know how also Obinna family members can support whatever you're doing.
Yeah.
Uko online. Waambie waende kwa pages gani, wakupate wapi. But before that, David, nataka unichezee video kama mbili zingine, alafu pia unichezee mambo ya Mr. Frames Kenya. We need to let you guys know how you're going to be able to improve your interior. If you're building a house and you want the kitchen makeover, you want the sitting room makeover, the whole building, Mr. Frames Kenya are going to be the ones to do it for you.
Wow, are your walls looking plain and uninspired? Transform your space with premium wall panels, elegant marble PVC with stunning backlighting, and modern floating TV stands. All designed to give your home a luxurious, timeless finish. At Mr. Frames Kenya, we offer top quality designs at unbeatable prices. Whether you're going to a classic or modern look, we've got the perfect solution for your home or office. Call or WhatsApp us today on 0705 759 102 or connect with us on social media, Mr. Frames Kenya. Mr. Frames Kenya, where style meets affordability.
Ongeeni tu. Kwa nini mmenyamaza? Endelea kuongea Stephen. Na hapa mmeniandikia matope. Matokeo ndio haya. Taburudi kwako haraka. Naweza kusumbua wengine na ni sufuri tu. Haya, the results are here and I will read.
Ai mwalimu usisome.
Yeah. Nani anasema nisisome?
Nduati.
Naanza na wewe. Kibelembele, Nduati 36, shika yako haraka. Haya, Mark Mvita 68. Batilishie huko. Jackson Mwamba 58, kwa wapi? Stephen Degwa 49. Domokaya. Tuko na wewe hapa kwa hapa. Gezudo Mark, aya, huyu ana Max. Gezudo, tebu njoo. Nihesabie hiyo, nikuwekee Max haraka. Dennis Morage The only serious person. Dennis Morage. Very good. 94. Makofi. Very good. At least I have one remnant who listens to what I say. Wengine wenyu, Shiko Patricia, nani hajapata karatasi yake? Haya, you know the trade. You know how we roll. 50 and below. Wakuja haraka. Stephen na kikundi yako, haraka, mkuje hapa haraka. Endeleeni kupiga gumzo, nitawasikiza. Yeah? Endeleeni kuongea, kwa nini mmenyamaza? Nani? Stephen, tabu rudi mahali unafaa kuwa umekaa. Toka huko nyuma, mnaenda kusumbua wengine wakisoma. Rudi mahali unafaa kukaa. Can everybody go back to their sitting position? Haraka. Nani? Prefect wenu ni nani? Wewe, can you act like one? I need the list of those who are making noise, the likes of akina Kezudo huko nyuma. Sawa sawa. Mnasikia wengine wakipiga kelele? Na nikirudi hapa juu ya kelele, tutakulana vichwa. Na kama hutakuwa na wale a list of noise makers, wewe ndio nitakujia. Last warning. Nisirudi hapa juu ya kelele. Last warning, nimepeana onyo. Wewe, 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 nyinyi wawili. Kujeni, tokeni haraka. Sitashinda hapa nimewaimbia wimbo. Mnyamaze. Kujeni haraka. Tupatane staff room. Haraka. Nitashinda hapa nimwambia mnyamaze.
Man, which one comes easy to you so you can shoot? Is it mwalimu akigombanisha watu? Is it mwalimu aki mark exam? Which one? What's your favorite?
I think zote zinakuanga, zina flowingi tu, hakuna concept yenye sitasikia urahisi kufanya.
Okay.
Yeah,
How do you know what's hilarious and what's not?
everything in high school was hilarious. Although hata kama hiyo time tulikuwa tunaona ni ujinga ama nini walimu wako nayo, but the moment I know I'll have to do this video, najua tu itabamba tu watu.
Nina come to.
Yeah, itakuja tu.
Come to. Why the voice?
The voice.
Kuja, mtu mokaya. Shika pitishie na huko.
See, that's how they used to be. That's how they used to be. So
It's so strange enough all these teachers have the same voice.
nikitumia na yangu, I really wanted to depict that typical Kenyan high school teacher. Na wengi walikuwa Murima.
Yeah.
So na wengine walikuwa either kama si Mkamba ama that Luo teacher.
Yeah.
So I really wanted to bring out that typical Kenyan high school teacher.
Okay. Well, hey. In all these ninis that you're doing, what has been the most challenging one to do?
Hizo za mwalimu?
And do you have any challenges doing?
Not really.
Hakuna.
Siwezi sema.
Wewe ni mambo tu ni nywe.
Ni nywe kuongea tu kweli, nikichukua tu simu niweke hapo ni shoot. Hata takes, haziendi takes 3 ama 4, naichapa tu hivyo tu.
I think Mungu wa majenzi ni Mungu mtofauti, eh? Haki millennials we were nini, si ndio? Haki tuliteseka. Yani these guys have found everything is just there. Kasimu, unaweka ka TikTok, unapandisha, unafanya ka video. The guy started in March. March, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October. Hata 1 year, man. Hata anniversary bado. Nako 21 and he's already making money. Kori, ukiwa 21 ulikuwa? Ulikuwa in the village. Mimi usiniulize 21 nilikuwa nina saidia kulea mtoto. Also in the village. Me also in the village. Mi 21 maisha nilichapa nikarudi ushago. 21 ulikuwa na watu wawili. Korir.
Mbona umeangalia hivyo?
Korir. Mi nilifikiria mimi ndo kuku danger. Korir uko na watoto wangapi? You have 2. And at 21 you already had them. The same year. Same year. Same mother.
Yeah, one month.
Different mothers wanashindiana one month.
Inaitwa mashambulizi.
Mashambulizi kem kem.
Scramble for partition.
Striker. Wanasema attack from hostile communities ama attacks from neighboring communities. Korir, I think I need to host you on Obinna Show Live unipe story. There's a story there. There's a story. Wanaume kumbe waongeangi. He! Mi 21 nimepambana na wangu, nimelemwa na maisha, nimerudi ushago, najaribu kulimia watu nini nini.
But people like you really showed us the way, mlitutengenezea njia.
Yeah.
You paid the price.
True.
Sasa sisi ni
Yeah. Yeah, we got a very serious beating, even with the gatekeepers in the industry. We tried to fight them so much. And then what we came up with, they couldn't understand it because it wasn't there then. For example, nowadays I always see the way when something happens, it's on all the TikTok pages. Kitu imefanyika, tuseme place kama Manyatta in Kisumu. In the next 30 minutes, bro, it's everywhere na kila mtu amejua and everybody's talking about that particular thing.
Itakuwa hapo.
Back in the day, the people on the media space, someone would do something, either you would wait until Friday for the Pulse, ama on Sunday for Buzz, ama wataishoot hiyo siku, itransportiwe like 2 days ifike for news. Wata news waangalie, is this really newsworthy? Wako like, mm-mm. News was beating the stories that ilikuwa na decorum.
Yeah.
Hizo mamushene zilikuwa zinapata kwa hizo ma leaflets zile mtu alikuwa anapatiwanga kwa basi ukitravel. Like it was very slow. That is why you find there's a lot of people that were ahead of us. People think they don't have scandals. You don't know. Hey. Hawa se munaona the media gurus hao wamekaa kwa ofisi ati, oh, unajua nani? I'm like, because you're not in this space. We know. And they know the damage controls they did, but then the media was not like now.
Yeah.
The same way becoming a superstar then, bro, ilikuwa inataka a lot of effort. Lazima uko kwa TV. Bro, ulikuwa ukiingia kwa TV umemeka.
Ni hivyo.
Ukiwa hata kwa radio. Unakaa hivi unaambia mzee, si mimi nakuwa radio, radio gani? Hebu ongea venye unaongeanga. Ai! Ni yeye! Gai! Ni yeye! Aki, sikia venye, ongea tena. Nowadays, bro, mtu anafanya TikTok dadab. For example, look at Fardosa.
Yeah.
Fardosa was, I think, in Kakuma. And she became this TikTok sensation. Hey, Fardosa, Fardosa, Fardosa. But even me, I was like, hey, come to the show. Let's beat a Castoro. And she did some video in Kakuma. Back in the day, bro, ulikuwa unajua mtu yote ametoka Kakuma. Tulikuwa tunajua tu wenye wanaenda Kakuma kusaidia. So that is the way the digital space has shrunk everything.
Yeah.
Within 8 months, you've become a superstar. Me, I'm your fan, and a lot of people love what you're doing. So it is a good thing and also not a good thing, because now negative news travels faster, even if it's not factual or authenticated.
Yeah.
And the same as positive news. If there's a problem, everybody knows. Hey guys, avoid this and this. So it's a double-edged sword.
Na pia kujisustain kwa industry, kukaa on that pace. Kuna wenye unini for a very short period of time they so niyo ujue tu venye you
Yeah. You know why? Because of mentorship. So when someone becomes a superstar overnight, they assume it is within their powers.
Yeah.
So mtu ako zile, me I even see some TikTok sensations who become superstars, even music. Mtu ametoa ngoma moja imehit, kesho anza kutukana wasee. I'm like, bro, we've known people who did some hit songs na ilikuwa tu ni moja na akakam na we don't know where they went or whatever. Relax. But wako zile, mi usiniambia kitu, mi nimejua hii story. And I'm like, hey, there are people who have been here for 10 years. Skiza bro, fanya ABCD.
Yeah.
So it happens that way. And it is also very detrimental to the talents because, bro, unaona msee ako na potential. You see, like now the act you're doing, it has so much, it is timeless because teachers will always be there.
Yeah.
Now what? Then sir, you get to a point where you'll feel, I mean, this thing is becoming too much. I need to take a break. Kwanza ma Gen Zs wanakuwa na hiyo, I need to take a break from social media.
By the time you come back, it's not there.
It's gone. And then it's never the same.
Yeah.
Because what ama, you overdo it now, mpaka watu wako zile za, huyu pia safanye kitu ingine sasa.
Exactly.
So it's normally a gamble between what do I do? Do I do it? Ama you scale up too fast and then inaisha.
Yeah.
So it's normally trial and error. Nobody really has the exact blueprint for it, but there are people who have tried, so you just pick.
Yeah.
Like for example, you, who are the people that you look up to on the digital space that probably you want to work with ama you want to be like locally?
To be like hakuna, maybe to work with is Austin Muigai. I feel like he has got that sense of humor that people really like.
Yeah.
Yeah.
Okay. So study Austin Muigai. You guy Muigai. Kaa tu chini sema, oh, mzee anafanya okay. Anapost mara ngapi? Oh, ana shoot na camera. Okay. Fanyaje audio? Okay. Then you put it up to there. But pole pole tu.
Yeah.
But so far so good. What's the funniest moment you've experienced while creating your videos?
Labda nikiangalia behind the scenes za zingine nasikianga tu kucheka. Or the mistakes that nafanyanga nikishoot some of it. Or maybe I'm way too good. Hadi naangalia video hadi nacheka hadi mimi mwenyewe.
For real? Unakuwa na hizo moments you're like, damn. Yeah, that's what's up. It's called self-belief.
Yeah.
I have those two sometimes. I'm like, oh man, genius. Like that's dope.
Hii imeweza.
Hii imeweza.
Hii itanasa.
Zingine unaangalia uko like, hey, hey. Wacha nigeuze hapa. Ushapata mahater?
Maheta. Wako.
Uko na mahater?
Nani ana?
Okay, wanakuchukia ama wanachukia huyo mwalimu? Ama wanachukia vitu huyo mwalimu anafanya?
Sasa hiyo ni mambo yao, mimi sitaki kujua.
But wanasemanga nini?
Kuna mwenye ashaniambia, I've said this a lot of times. Kuna mwenye alikuta hapo CBD, I was minding my business. I was waiting for someone hapo archives. Akakuja akaniambia, I hate you. Nakuchukia tu hata kama sikujui. Your character hiyo ya mwalimu na hadi nakuchukia tu. Na akaenda akienda.
Oye. Aki oye.
So nilibaki hapo nikijiuliza, kumbe kuna venye unaweza picture yourself online hadi mtu achukie that character and they have not even yet met you and see how you are always.
Yeah.
So hiyo mtu ni kama
Yes. Akona trauma na mwalimu wake.
exactly.
It happened, so they are projecting.
Yeah.
Hey. But kwani mahater wamepata guts za kuja in person?
Siku hizi wako hadi physical.
Mi sijai meet hater kwa ground. Never. Even the ones in the hata hao maceleb.
He was a guy actually.
Mzee ataongea mani kimeet hivi aiza ananiambia, hey, niaje bro, kazi safi. I'm like, nigga, I know what you said online.
Niuliza, wewe si ni yule mwalimu? What nini mwalimu wa TikTok? Nakanga tu kuchukia tu. Hadi kanisa kuona.
Hey. We are gonna trauma. We pray you heal. How do you even tell someone such a thing?
I even don't know.
You know, in the digital space, people hate Simon Cowell, America's Got Talent, because anakuanga very.
Nilimwangalia tu nikasema,
Then Mbugua, kwa Tusker Project Fame, anaitwa Eugene Mbugua. Ian Mbugua.
Ian Mbugua.
Ian Mbugua pia alikuwa na wasee walikuwa tu zile za, huyu attitude yake.
Ile ukweli, yeah.
So there are some characters that when you do, ni kama tu kwa movies. Tulikuwa tupendangi Bolo Yeung alikuwa anapiganga Van Damme. Nani mwingine? Tonda. Tonda kwa Guardian Angel ya Kinigeria because alikuwa anapiga Ramsey Nouah. Yeah, so kwa movies there are some stars that have acted villains. Mpaka when they act a movie that they are the hero, well, like I know. And people just know them as villain. And me spendangi you mse. And they're very nice people. And they're just, so I think that is why you, your character, you know you are a villain. That teacher you depict, ni wale walimu tulikuwa zile, kidogo amenitoka. Miles, do we have that phone for nini? Tusaidie na hiyo number. Guys, ebu, I want you to call this number. Let's tell us the name of that teacher mwenye alikuwa amekufika. Sema kuna mwalimu alikuwa anatufundisha chemistry. Alikuwa amenichukia for no reason. Si lazima hata useme jina yake, but you can still share what they did ama how they did. We can pick maybe 5, maybe 6 calls tuone if we are sharing in the same spirit.
Tulikuwa si wote like in one high school. Kama tulisomea shule moja.
Si wote kwa mi principal wetu wa Chulaimbo Boys. Mwalimu alikuwa amenichukia tu for no reason. Sema tu number.
Just a moment.
07?
Kidogo.
Okay.
5
Louder.
0758 29 39 23. 0758 29 39 23.
Motion 59 23.
Watu washaanza kungoja hiyo namba.
29 39 23.
Sawa.
Nisaidie nayo.
Haya, nambari iko pale kwenye screen.
What is the question?
Na mbona tuko na nini hapo juu? Why have we put the logos up there?
See, you have put the number down.
Yeah. Wacheni, weka tu logo alafu namba iko tu hapo juu ya logo. Nakaa weird.
I can't move it. See, ilikuwa juu, ilikuwa chini, but vile naweka namba, alafu narudisha.
Una move. Okay. Haya, piga hiyo nambari ndio niko nayo kwenye mkono. Ati Obinna, si wewe ni Steven wa Mwalimu Kiragu.
Especially those characters, Githudo and Stephen.
Githudo na Stephen.
Ilikuwa wale those notorious boys.
Notorious ones. Hello.
Hello, Miles.
Ni aje?
Poa.
Mwalimu alikufanyaje?
Alikuwa ananichukua kila saa. Kila saa nilikuwa na nywele sikuwa napenda kuchana.
Oh, huku unapenda kuchana nywele.
Eh.
Sasa unaona hiyo ndio ilikuwa shida.
Yeah.
Yeah.
Ya, huyo alikuwa shida. Sasa hutaki kuchana nywele, unasema mwalimu amekuchukia. Wewe chana nywele. Kwanza wale wako na tuck in. Hata kwa na wenda huku na tuck in, just tuck in. Pia usichokoze tu mwalimu for the sake of kuchokoza mwalimu. Haro.
Hello Obinna.
Ni aje?
Hello.
Ulijifanyaje na mwalimu?
Kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Hapo nilikuwa nasomea Mkasa Primary, St. Mkasa.
Ehe.
Kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Shatuma, alikuwa ananifunza physics, hata alifanya nikadrop.
Ehe.
Bana, huyu mwalimu kuna siku alinipata nakula githeri na kikombe ya nini na hii plastiki ya Blue Band, unaijua?
Ehe.
Alinipiga bana, karibu animalize juu alikuwa tuna beef juu mimi nilikuwa nacheza basketball na yeye alikuwanga mwalimu wa football. So niliacha football kwenda kucheza basketball. Aliniwekea hiyo beef mpaka wa leo.
Oh yeah. Sasa kupiga juu unakula kwa tin.
Alinipiga, alikuwa ananichukia, alikuwa akikuja akiniona hivi amenipick mazee. Kwa watu wengi ameshanichukua, but nashukuru Mungu sasa hivi.
So alikwambia anakupigia nini?
Imagine hajai niambia mpaka leo reason ananipigia, hajai niambia, sijai jua mpaka leo reason alikuwa ananichukia, alikuwa akiniona hivi.
Bado unakulanga kwa tin?
Eh?
Bado unakulanga kwa tin?
Ah, hapana.
Ama anytime ukiona tin unamkumbuka?
Ile ya Blue Band mazee, alikuwa ananichukia tu bure man.
Pole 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 mazee. By the way, kulikuwa na walimu kama hao. For whatever reason tu akutu zile za huyu jamaa.
For no reason.
Haro.
Hello,
Ni aje?
Poa sana, uko salama?
Niko fiti. Mwalimu alikufanyaje?
Wacha nikwambia, kulikuwa na mwalimu wa agriculture alikuwa anatushautia mpaka hata unaota ukifikiria agriculture. Alikuwa anashauti mpaka anatutemea mate.
Anakushautia.
Anatushautia akisomesha mpaka kwa hii class mpaka kule mwisho unasikia tu agriculture.
Na nyinyi mababy girl hamtaki kushautiwa.
Anakwambia sitaki kushautiwa, msalimie Kiragu, kazi nzuri sana.
Aya, Kiragu kazi nzuri sana. Yaani mademu ana complain walikuwa anashautiwa, like come on man. Si tulikuwa naomba tushautiwe.
Hey, sisi we had a teacher alikuwa anaongea very loud.
Shouting.
Hadi walimu next door alikuwa anakuja anamwambia mwalimu punguza sauti kidogo. Acha kushine sana. Alikuwa anaongea kwa nguvu.
Now the agrarian revolution. Ndio msikie msilale. Hello?
Hello.
Ulifanywaje na mwalimu?
Ai, alikuwa ananionea, nilikuwa navalia ankle socks kwa socks za white juu bana. Alikuwa ananitandika kila siku.
Ulikuwa unavalia ankle socks?
Kwa socks za white za shule.
So unavaa socks za white za shule ndani alafu unavaa ankle socks nje.
Eh.
Because of why?
Hivyo tu nilikuwa napenda.
So unaona wewe ndio ulikuwa shida.
Ni baridi.
Wewe umekuja na uniform yako, si ungevaa ankle socks ndani basi?
Baridi.
Hapana, ilikuwa luku bwana hiyo time.
Oh, ulikuwa unatuck in kweli wewe?
Kabisa kabisa, nilikuwa mwanafunzi mzuri.
Ulikuwa unafunga tai?
Eh.
Haya, haya, pole. Timu unaona mashida zingine ni za kujitakia mwalimu.
Ilikuwa juu ya baridi ama ilikuwa ni isichafuke ili urudie.
Isichafuke. That is why you're supposed to wash the uniform. And unavaa uvae socks ya white, alafu unavaa ankle socks. Sasa inatokea ati ndio wewe.
Mashida zingine ni wewe tu.
Mashida ni za kujitakia hizo. Ni hiyo ni kichwa ngumu tu. Ni aje?
Vitu ni aje?
Ulifanywaje na mwalimu?
Bana, mimi nilikuwa class rep bana, mwalimu akakuja kuuliza noisemakers.
Nakwambia nilipigwa mabare hapo nikipelekwa ofisi bana.
Kwa nini?
Sikuandika noisemakers.
Mbona huku unaandika noisemakers? Ulikuwa mmoja wao?
Lakini sasa mimi huyo mwalimu sasa.
Oh, wewe ni huyo mwalimu. So unatesa watoto wengine for the sake, eh?
Sitesi. Nafanya kazi mzuri, nafunza watoto vizuri.
Au chapi chapi watoto ovyo ovyo?
Ah, sio ovyo ovyo. Akikosa tu.
Ah, good boy. So unaona huyu pia alikuwa anafanya kazi yake. Klasi inapiga kelele.
But walikuwa wanaogopa kunini.
Si alikuwa mamorio wake.
So ungeandika wako.
If they are your friends, hawezi waandika. Hello. Ni aje? Hiyo kidogo ana credit. Hello.
Hello?
Ni aje?
Oh, Obinna.
Mwalimu alikufanyaje?
Mimi mwalimu alinichukia maanake alikuwa anatoka Mombasa.
Kulikuwa na wao.
Mwalimu alikuchukia juu unatoka Mombasa.
Yeah.
Imagine.
Kwani huyo mwalimu alikuwa anatoka wapi? Bara.
Alikuwa anatoka ushago, sasa na mimi nilikuwa nimepelekwa boarding.
Ehe.
Sasa nilikuwa sijui kulima.
Ah.
Mwalimu alinichapia hiyo.
Alikuchapa kwa sababu haujui kulima.
Sijui kulima, nakwambia kiboko ndefu.
Alikufunza kulima?
Hakunifunza, aliniambia ni weed sukuma na mimi sijui kuweed sukuma by then. Alinitandika proper.
Sasa sasa umejua kuweed sukuma?
Ah, wapi, silirudi kwa maisha yangu nikaachana naye.
Ulitoroka shule?
Hapana, nilimaliza nikatoka.
So hii time yote ulikuwa hii time ukiona sukuma unatandikwa?
Ah, ilibidi sister amwambie, maanake shule ilikuwa missionary, akamwambia nizoee, sisi ni watoto wa kutoka Mombasa tujui kulima.
Ah. Akipole mkulima.
Lakini alinifanya nikachukia science.
Ah.
And agriculture, it affected my science and agriculture.
Oi, akipole.
Thank you, Obinna.
Bado unakulanga sukuma na nyama na ugali?
Napenda.
Huyu amechapwa juu ya sukuma na bana anapenda sukuma. I thought you were supposed to be traumatized. Kila siku
Alikuwa anachukia juu alikuwa Mswahili. They had a notion that Swahilis walikuwa very rude.
Walai. Ya amechukulia vyake. I don't think ilikuwa juu ya Mswahili. I think mwalimu alikuwa na shida zake tu. Hello.
Hello Obinna.
Ni aje?
Poa poa.
Wewe ulifanyaje mwalimu?
Mwalimu alinislap vibaya sana juu mimi ni msanii.
Msanii.
Okay, wewe ulikuwa una rap kwa class kwa nini?
Sasa nilikuwa nimesimamia music class.
Ehe.
Sasa ile mi ni msanii, kila mtu ananitambua shule. Mwalimu akasikia wivu akanislap bwana. Nikashika mawe.
Ah.
Nilishika mawe yenye kama sikushikwa sasa hivi mwalimu angekuwa mochari na mimi niko jela.
Au.
Kidogo tulibaki kidogo.
It was that bad.
Very bad. Alinislap nika sasa unanislapia talent yangu.
We, hiyo talent yako imekupeleka wapi?
Labda uniinue.
We, unaona ulishikia mwalimu mawe, sasa unafanya nini?
Bado niko chini, labda uniinue, lakini siku moja nitaimba ashangae.
Okay. We unaona ungeshikia mwalimu mawe, sasa ona.
Ni vile sikumpiga ndio maana bado niko na nitakuwa msanii. Ningempiga ndio singekuwa msanii.
Okay. Sawa, pole.
Asante.
Haya. Asanteni. I think we leave it at there. The calls are still coming in. Hey, hata truko lake name yake ni Jeff Mistari. Guys, thank you, thank you. Stop, stop calling, it's enough. Asante. Hatutamaliza hizo masimu saizi. Ziko mingi. But umeona? Everybody has a story to tell with a teacher.
Yeah.
Something happened in school. Hii ilifanyika, hii ikafanyika.
Na ujue au ni kama ni millennials or something.
Yeah.
Sasa if Gen Zs can call.
Gen Z's talk now, theirs is different. Wewe ulikuwa na situations na walimu?
Not really. Mi nilikuwa naona wengine wakifanyiwa hivyo. Some of these things that wana sinio tu mwalimu kama huyo mwimbaji wa class, they used to hate those kind of characters because they thought that hawataenda mahali or something of the sort.
Walikuwa na do? By the way.
Ama ule tu alikuwa anachukiwa for no reason, they have no problem with anyone, but there's that particular teacher alikuwa tu anamchukia. Ilikuwa kama ni personal or something, I really don't know.
Anaingia tunasikia tu damu imemnini. Yeah.
But personally mimi kufanyiwa ama kufanyia mwalimu, uh-uh.
Hakuna.
Yeah.
Na walimu wa kurusha vitabu.
Wakimark, you know. Those were the English teachers and Swahili.
Mi nilijam na wengine kuna time, now my kids are not covered books, eh?
So akaniambia, "Dad, we need to cover." Nikamwambia sawa. Then I just got busy. Skip my mind, skip my peers mind. We're dealing with a lot of other things. And then kuna siku akaniambia sijui mwalimu mgani sijui amewambia sijui nini juu ya. I went to school. I'm like, "Hey, my guy, Rada. You understand the kids are not the ones who are buying the covers, eh? Call me. Remind me." Then ni cover ndio inafanya kazi. Unajua cover is just about presentation. And they've been covering all along. It's just that now hiyo time kuna books sijui ni mbili tatu huko wamecover. I'm like, hey, ilichemuka. Ilichemuka. I went even to the principal with the amount of school fees I'm paying. Ati unanitolea mtoto class because of uncovered book. I never understand. So wacha sema hivi, umepea mtoto homework hajafanya. So mi naye mi nitakaa chini kama mzazi na mtoto tukue like, why did this happen? Mtoto amepiga kelele, mtoto amekuja na uniform unkempt, mtoto amekuwa mtukutu, things that surround the child, amepiga mwingine, things that directly are influenced by the child.
Ama amepiga mwingine. Yeah. Yes.
But kitu kama mtoto hajalipa school fees, unagombanisha mtoto, mi mwalimu yote tu nikupate nigombanishe, na pia tu usinigombanishe because naweza kuwa na school fees na nikose kulipa. There's a time my kids were told ati sijui school fees nini nini, now don't come to school tomorrow nini. They came told me, "Dad, wamesema." I told you, yes please, kaeni kwa nyumba, si nimelipa rent, relax, siku ndapata school fees mtarudi. Pressure me by the, and this for all the parents out there, times are tough. Aki usijipe pressure. Me, I always see, even today I've gotten some text today from people with financial problems as school fees, because in the wiki ya watoto nafasi sijui anze exam, I think in a week or two.
Yeah.
So wameambiwa kuna wale hata wameanza leo sijui which exam, wanaambiwa, oh, if you don't pay nini. Aki parent usijipe pressure. Kama hakuna hakuna. Na mtoto akikaa kwa nyumba, imagine hata dedi. Hata si tulikuwa nafukuzwa. Kwanza si hiyo kufukuzwa nilikuwa raha. Alafu kuna wale watu sasa hapa parents walikuwa wanalipanga for the whole year, wanakasirika.
Walikuwa wanafurahi.
Nyinyi mnaenda mu hey. Yeah. So just a word of advice to parents, don't pressure yourself too much. Times are tough. Una juggle between rent, school fees, vitu za kukula, survival, medication, everything, and the economy is not doing that well.
Bills.
Usijipe too much pressure. Relax. Na walimu, muunderstand. Okay? Na ikifika ile point na feel that wewe hujalipa, mimi wacha wangu wakuje wakae kwa nyumba. Mimi sinanga hiyo pressure. Ati, hey, mwalimu nini? Napiga mwalimu naambia ni aje? Nikipata nda sort, but kwa sahi sina.
Juu utatoa wapi saa hiyo?
So tukiwafukuza kwa hao sina. But si I always pay. Ukifeel ni sawa, ukifeel pia ni si sawa, nayo nayo.
Yeah.
Pole pole tu. Who was your best teacher?
My best teacher was this French teacher. Walikuwa wengi, tulifunzwa French na walimu karibu watatu au wawili. There was this Mr. Gasheru and Madam Betty and my Kiswahili teacher, Madam Waiguru. Yeah.
Favorites.
Yeah.
Worst teacher?
Sikuwa nao. I mean, I used to be cool with teachers, by the way. Yeah.
But wale ulikuwa una observe unaona hao ni watiaji kuzile za huyu mwalimu.
Aki sitaki kuwataja jina labda
No, usimtaje jina, unaweza sema tu subject.
watu walikuwa, huyo alikuwa anafunza chemistry, but hakuwa hata anafunza hata class yetu, but
Si unaona nimekushow chemistry na physics. Huyo ulikuwa unamuona kidogo, unasema huyu mambo yake imechemuka.
ulikuwa tu unaona tu anasumbua tu wanafunzi for no reason. No reason.
By the way, do you know there are teachers who, back in my day, for Gen Z, I don't know that much, but back in my day, we used to have a lot of traumatized teachers who used to come and unleash their stress on children. Ametoka stress kwa bwana, na kwambia usiku mutatandikwa.
It still happens, ni kweli. They don't know how. Yes, the kid anaweza kuwa amekosea, but how you handle them is that's hiyo ndo ina matter.
Yeah.
Unaweza kuwa uko na mashughuli zako, stress za bwana, nini nini, ama mwingine anakuja anaanza kupiga story of how the husband sijui amefanya nini or whatever, and we are, how is that our business?
Munaletewa mpaka stori za husband.
But we used to love those stories actually. Juu hatukuwa tunataka kusoma, so tuko tunafunga hadi vitabu tuna.
Walimu wenyewe walikuwa wanaletea mshene. Kwani walimu majenzi wako aje? As for our teachers, we never used to know anything about them apart from the teachers in practice.
Najiuliza how is that related to atomics or whatever or photosynthesis? But we used to love juu ilikuwa idle session whatever.
Muna catch up kidogo. Muna like huyo mwalimu.
Ama wakati wa life skill, like there's this teacher alikuwa anakuja, she was a TP and she used to come and tell us how Sijui alikuwa na how many boyfriends, alikuwa anasomea KU teaching nini nini.
KU.
Akaanza kutuambia mambo mingi tu, mambo ya ati how you should take care of yourself, university is not what you think, da, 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 da. Anawapatia hadi personal details about her life and we're like, si lazima utuambie hayo yote. And that's hao ndio walimu watu walikuwa wanapenda. So yeah.
People love mushene. People love mushene. Mulikuwa na ma teaching practice wa menini? Wa menini? Si unajua tulikuwa tuna claim mpaka walimu. Mwalimu hatajui you are in a relationship with the teacher. No, class wamejua ni wako. Sema we una nini wangu mazi. Ukiona msichana mbona ulikuwa unaangalia mwalimu hivi? Mwalimu sasa hata hana copy. Yeye amekaa mtu kufundisha unasema aliniangalia mara mbili kwa daro man. Ameninoki, si ilikuwa na kunoki. Ameninoki man. Ama saa ingine mwalimu ameongea hapa ikaenda hivi, ukasema alinifanyia hivi ile. Alinifanyia aire. Sema aire.
Backbenchers hiyo ilikuwa tabia yao.
No hiyo sasa. Lakini high school had its perks, good and bad. Menu yenu ilikuwa inakaaje?
Tulikuwa tunakula kila siku githeri lunch. But breakfast chai, mkate, mayai.
Yenyewe hiyo ilikuwa Kirinyaga. Chai na mayai.
Breakfast chai, mayai, mkate. Lunch
Chai alikuwa shule ama alikuwa hoteli?
si shule.
Rich kids, si ndio?
Ilikuwa chai, mayai, mkate. Lunch githeri ilikuwa throughout from Monday to yeah.
Ilikuwa Kirinyaga so well. Ilikuwa na waru ndani.
Ilikuwa actually kama hii githeri hivi.
Ilikuwa imekarangwa.
Ile supu thick vizuri.
Mulikuwa na githeri supu thick.
Unaona ukichemsha githeri hiyo maji wanatupanga. Sidhani walikuwa wanatupa. Wanachemsha nao githeri tamu. Alafu guy, unajua kuna watu watanichukia hapo juu nasema githeri ilikuwa mzuri. Alafu jioni mchele, mchele mbosho, mchele walikuwa na alternative legumes with ugali, ugali hii.
Right. Legumes.
Yeah. Legumes ni akina nini mbosho, akina ndengu hizo. So mna alternate mchele hivyo, mchele hivyo ama ugali hivyo. Alafu special. Niliingia form 3, form 4 nilikuwa na H pylori. Sasa nikaenda special. Ilikuwa cabbage na mawaru. Yeah.
Special yenyu ni cabbage na mawaru.
Mawaru kubwa kubwa na macabbage.
Kumbe pia aliteseka guys, we are back in business. Kama special yao ilikuwa ni waru.
Alafu uongezee Royco cube, tulikuwa tunaweka Royco cube.
Mulikuwa na Royco Cube shule.
Kulikuwa na canteen, watu walikuwa na buy Royco cube.
Walikuwa nauza Royco Cube.
Ama Blue Band tunaweka kwa githeri. Kwani yenyu ilikuwa hivyo?
It is well with my soul.
Yetu ilikuwa na canteen, sijui tatu.
Mulikuwa na canteen tatu. Kwani mlienda kukula? Si nimesema hiyo ilikuwa resort. Canteen tatu za nini?
Ilikuwa na canteen mingi sana.
Kwa hii kona kuna canteen, hii kona kuna
Kuna canteen zilikuwa za mamono, then sasa seniors.
canteen ya mamono na seniors. Hey.
But that is when I was in form 3, form 4 ndo aliintroduce, but initially nikijoin form 1 kulikuwa na two canteens, but wakaongeza sasa ya ma form ones, yeah.
Two canteens. Kulikuwa na dining room ngapi?
Mkate, smoky, guy, kulikuwa na kila kitu.
Smoky.
Kadafa hii yenye huyo amekula hapa, soda, nini. Hata watu wako na homesick huko nini, Kiroga Boys.
Why would you be homesick and home is there?
Yeah. Saturdays kuna mama alikuwa anakuja kuuza sasa the snacks that we could not find kwa canteen kama crisps. Hizo ma zingine.
Kuna mama anakuja kuwauzia crisps kwa shule.
Yeah, I think she was a parent or something.
Na muko na pesa ya kununua crisps. Forget the fact that huyu mama amekuja kuuza.
Boys had money.
Mlikuwa na pesa kununua crisps.
Boys had money.
What's the highest amount of pocket money watu walikuwa wanapewa kwa hii shule?
I don't know, but personally mimi nilikuwa napatiwa 2K for that term. Na hiyo 2K ingeisha ungeitisha tu tena. So unapata pesa iko, hakuna venye watu wateseki.
Hi. Hey. Hey.
Siwezi sema life hiyo ya high school when I was there ilikuwanga ati mbaya sana. It wasn't that bad.
Wale walienda boarding hapa sema ai. Korea au kusoma? Au kwa boarding? Day school. No wonder ulipeana mimba.
Yo, do you know in our school we had one canteen? It rarely had stuff. Like the basic thing that was being sold in that canteen was bread. Na ilikuwa inakatwa, wanachukua bread buffalo ile inakatwa hivi, inakatwa hivi, inakatwa hivi. So unanunua ka nini nini whatever. And it would be open sometimes twice a week. Yes.
Twice a week.
Twice a week. Ama when there's an occasion. Kama kuna occasion, they at least wanaleta masoda pia hapo kidogo. Sometimes they would sell skari, walikuwa wanauza skari. Yeah, once in a while. Breakfast, uji ya white. No sugar in it, nothing. Uji moto. Wale hawezi kunywa uji unapatiwa maji moto. Hot water ilikuwa inawekwa na ile Nywalber. So unaenda kuna nini hapa Nywalber ya maji moto. So kuna wenye wanapanga line ya maji moto, watoto wa Nairobi. Akina Karaoke walikuwa ndio Kisumu, Migosi and the rest. Sisi wazito tukapa kwa uji. So nachotewa nini nini, utasukuma mpaka lunch time. So break time sometimes canteen inafunguliwa, ilikuwa inategemea na mood. Alafu pia ilikuwa inafunguliwa na student. Sasa student time amejisikia amejam, aendi kufungua hiyo canteen.
Sisi we had Sovi, Mr. Sovi was this big guy ndo alikuwa anauza.
Hiyo ni Bena, huyo alikuwa kwa hall, kwa kitchen. Skuma lunch inakatwa na panga. Rarash, rarash. Alafu inaboiliwa.
Na hata yetu ilikuwa hivyo.
Alafu ugali ndio unapatiwa bricks hivi, kuna ka brick ako hivi kwa ugali, unapatiwa brick. Hiyo sukuma inachotwa, sometimes inatoka sukuma inatoka bila sukuma, ni supu tu. Songa, songa. Wednesday was a special day. Nyama. Lunchtime. Nyama pieces ngapi?
Hata zetu hazikuwa mingi hivyo.
Na supu. Ai. Halafu githeri pia ilikuwa na kam sometimes hapa nini nini, tulikuwa tunajipanga panga hivyo. Basi sasa ilikuwa ugali sukuma, ugali cabbage, nyama ilikuwa Wednesday, alafu rice I think was once a week, rice and beans. Okay? Tukagundua kitu inaitwa modhi.
Muzi.
Modhi sasa unanunua kasuku. Unajua kasuku?
Eh.
Okay, kasuku is cooking oil.
Oh, yeah.
Okay, was. Okay, is kasuku?
Bado iko?
Iko?
I think so.
Yeah, so ulikuwa unanunua ingine, I think it was 30 bob or something. Kwa kimbo hivi, ama unanunua kimbo. Unanunua onions time umeenda holiday. Unaikaranga. Alafu unaichota na hiyo onions na hiyo nini, unarudisha kwa kasuku, unafunga. Unayo kwa box. So ukishapatiwa hii nini yao, time unaenda kuserve, mnakimbia dom, una scoop na ka spoon kidogo, unaweka plate na kama unapanga nayo line. Na pia unaficha, unaweka spoon kama imeface chini juu watu wengine pia wakiona watakuomba hiyo modhi, by the time unafika pale modhi mwa. So unafika unasaviwa sasa, inakanika chakula yako ni top layer. So una enjoy. For the uji, I used to sell biscuits.
Wewe.
So yeah, so box ya biscuit ilikuwa 150 bob. 150 ama 170. So nilikuwa nafanya mjengo holiday, so na buy hiyo box, it was 300 pieces. Sometimes ni Britannia, sometimes ni Nice, ile iko na sukari around.
Yeah.
So nakam na full box kuuzia wasee. Na pia mimi nakula stock. Juu bado hata nikiuza nini moja 2 bob 2 bob 2 bob bado niko na ya kukula. So ukiuma kidogo na upige na uji, yeah, sukari iko haiko. So we used to survive like that.
Iko.
Kariuki alikuwa ananikasirisha. Do you know? Kariuki alikuwa na ile box. So kwa boarding kuna hizi box za kawaida. Kariuki alikuwa na ile bang bang. Ile ndo sasa imeintroduciwa ile ngumu. Ile hata hamwezi butterfly. Mkiruka juu haiwezi fanya hivi ni guding guding. Alafu kuna padlock ile kulikuwa na tricycle, alafu kulikuwa na nyingine ilikuwa Viro. Kwa na Viro. Think so. Kariuki kwa box yake alikuwa na kamna sukari kilo ngapi? 4 ya Mumias. Na si sukari ya kawaida, ya brown. Alikuwa na overdo. Kariuki alikuwa na Toughees.
Alikuwa Nairobi.
Alikuwa Kisumu, Migosi. Mother yake alikuwa single mother. Alafu alikuwa mround hivi, alikuwa msapere mround, brown. Alikuwa tu kama wewe hivi, alafu ka soft. Ako tu hapo ule hata hakuwa na shida. Kariuki alikuwa na Toughees. Do you know kwa class nilikuwa naomba Kariuki Toughees zake na vaa natembea nazo. I've told my kids that story. Hata Ada is here. Nisiniwaambia Ada? Alikuwa anavaa hizo viatu za Kariuki natembea nazo kwa class. Niko like, alafu natoa.
Alafu unamrudishia?
Sina sini yake, mbona nasema namrudishia sini yake. Kariuki uniform mpya. Kariuki used to have Blue Band kwa tin. Who does that? We would have Blue Band na ni sachet ile ya kadogo na unaitumia on special occasions.
Kama entertainment day saa to jioni mmebuy kale kaloaf, unakatinyo kidogo alafu na nini alafu una maintain. Do you know my dad came to visit me? The only visiting day my dad ever came. Alikam na briefcase.
Gazeti.
Tukaongea, tukaongea. Akafungua briefcase. Nikajua now is my time to reap. Akatoa sukari ya Mumias yenye alikuwa anatumia home.
Ilikuwa imeshafunguliwa.
Imebaki quarter. Ameiroll. Ameiroll hivi. Ilikuwa round. I've never forgotten it.
Yeah.
Akaniambia sasa si uta nini hiyo. And then I think he gave me a bread. I think kulikuwa na bread. Ilikuwa United. Kuna bread ilikuwa inaitwa United. Si ndio? Ilikuwa United. Kulikuwa na United na Sunblessed. Alafu na hii ingine soft Super Loaf.
Broadway haikuwa.
Broadway zimekam sahi sahi, hizo hazikuwa sana sana back in the day.
No.
But the covering for Broadway is new covering yenye nini zilikuwa nayo kitambo. The bread. And then I think he gave me 30 bob. Bro, that one, man. So that's the visiting that I remember. Na hiyo time parents wengine walikuwa wanakam visiting wanakaa na watu wangu chini ya mti. Wanafungua ma hotpot. Nilikuwa nakula juu mimi nilikuwa na mabeste.
Like, tulikuwa na peer pressure.
Mimi nilikuwa nakula hizo zao because me at visiting day, yeah, I didn't expect that much because there was nothing really to bring. So hata nilikuwa niko hapo lakini umejam, lakini umejua wenyewe home ni kunoma.
Yeah.
So mimi nasikianga venye some people went to school here, mimi niko like, "Hey, na bado ukashinda kusoma." I'm like, no wonder.
Tulia.
I'm like, no wonder. Punishment shule yenu viboko?
Very rare. Very rare.
Very rare.
Kama umewahi chapwa shule yetu, wewe ni ule
Ulisukuma mwalimu sana.
na hata watakutuma tu kwa principal.
Principal na anawachapa.
Ama deputy. Huyo sasa huyo umesukuma mwalimu, you are the notorious one.
Amefika mwisho. Sema principal tafadhali. Jaribu na huyo Kiragu.
Tumekuachia huyo. But slaps were very common. Ta, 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 ta.
Slaps are common. Slap kidogo.
Zilikuwa very common.
Sisi piga huwa was common. Ati mwalimu ameingia kurip, usangine unapata tu class yote inachapwa. Makosa hata si yenye anapata, wrong class.
Au umetoka kuchota maji ama umetoka choo unapata wamepiga magoti.
Hiyo kupiga magoti hiyo ilikuwa kawaida. Kupiga magoti, kufrog jump around the assembly, kulala na hiyo mattress yako pale nje. Ndio si unataka kulala. Kulala pale nje, kupitana na mwalimu anasema mimi nikiingia kwa class tafadhali tupatane kwa mlango. Yeah, I don't want to see in my class. Please, when I just come kwa mlango, so mnapitanga tu ama akisema we fanya tu lakini mimi usianiletea sitawahi mark kazi yako. Saa hizo zilikuwa common kurushiwa kitabu. Kitabu imeanguka, pages zimetoka. Alafu kisha kuuliza why is your book torn? Naangalia zile za really. Do you want me to? Alafu viboko. Ai. Sisi kama mwalimu alikuwa hajakuja na viboko, sasa huyo si mwalimu. Mwalimu was synonymous with kiboko. Mimi hata nashangaa siku hizi walimu ati mwalimu ametushautia. Kwanza rula hapa. Mlifanywa hiyo?
Ilikuwa primary hiyo.
Hata high school rula hapa weka.
Ama pen huku unafinywa hivi.
No, hiyo hapa nao ni walimu wa kutocha watu. Huku.
Ni ulikuwa unafinywa nayo.
Kuna sawa wale wa kuchuna watu huku chini.
Huyo alikuwa deputy wetu wa academics.
Kuchuna huku kwa thighs.
Yeah, there's a video I did, nikaambia Baba Githudo aende hapo kwa academics achunwe kidogo. So hivyo ndo alikuwa tunafanyiwa. Mzazi ukimalizana, if you are notorious, unapitia hapo una chunwa vizuri, chunwa.
Sikia. Mzazi.
Student unafinywa vizuri.
Oh, ungenishtua. Okay. Choir master. Wale walimu wanakuanga wameokoka.
See you patrons.
Hao walikuwa si patrons, hao ndio sasa wamejua. You ever went for funkies?
Nilikuwa nazienda. Si hata form 4 alikuwa anaenda funky.
Wewe na venye ulikuwa mpole. Huh?
Form 4 alikuwa anaenda funky kwetu.
Form 4 wanaenda? Wote?
Tunasikia shule zingine at form 4 hawaendi. Sisi tunaenda.
By the way, kuna wanasemanga form 4 you need to concentrate.
Yeah, sisi wanaenda. Maisha ni yako. Enda.
Jipange. Ma love letter?
Zilikuwa.
Pia nyinyi mlikuwa mnabai.
Na kuandikiwa manamba huku kwa shati, huku kwa vifungo.
Unaandika manamba kwa vifungo.
Kwa shati.
Because of why?
Si msichana anakuandikia namba kwa uende uonyeshane class umeandikiwa namba.
Kwa shati. Okay, hii yenyu ati nimeandikiwa.
Umeandikiwa namba na msichana. Sasa ungeonekana nayo tu hata ungeifua. Ungeifua.
Kwa nini?
Uonekane msichana alikushika shati na akakuandikia namba. Sasa ulikuwa ule saa bazu huwezi we
Wewe ni Otero. Which one was your girls' school?
Kirogo ya girls.
Bado hiyo ndo ni girls school yenyu?
Sasa sijui ni gani yao.
Eh.
But
In our time it was very bad. Mkipata girls school yenyu inaongea na shule ingine ni war. Watu wanalimana.
pia hiyo ilikuwa that hiyo beef.
Yeah.
Yeah, ilikuwa.
Ilikuwa noma. Watu walikuwa wanalimana mpaka unapata zile za mbona mnaongea na hii shule sasa mko na beef. Lakini hiyo mambo ilikuwa kwanza ma love letter. Mliandika ma love letter? Ama because mko na simu.
Zilikuwa na zinapigwa marashi hivi.
Kumbe some things don't change.
Nafungiwa hivi.
Unafungua hivi kwa class. Unasoma.
Unasomewa so and so amesalimiwa na nini.
My deski says hi to your deski. Sasa kuna ile mbaya ulikuwa unadampiwa, munamakiwa kama composition. Umetuma love letter. Wanaimark, wanafanya correction mpaka wana grade nini, alafu wanaituma tena kama letter. Bro, mmefungua sha. Unapata imemakiwa na pen ya red. Mpaka wako wa divorce kama their boys school.
Yeah.
Pressure. Na sasa wewe ndio umekosa, class yote imekuchukia. Sasa umefanya nini? Alafu si hatukuwa na masimu per se back then. As the only, I think the phones we had were scientific calculators.
Unaandika hello babe.
Vitu kaa hizo tu. So we didn't, phones zilikuwa very, squeezy phones, even primary people have.
Ukiboeka. Hey, letters was a thing. Nakumbuka hata mi ndo nilikuwa, because I had the best handwriting in class. Walikuwa wananipatia nawaandikia. Naandika vizuri, nachora vizuri, nachora, nachonga.
That's Alvin's. Hey. Do you know Alvin's would write with this hand and this hand, same handwriting? We had a boy called Alvin's in our class. Sijui aliendanga wapi. Tulikuwa saa ingine unataka akuandikie letter bwana, unambembeleza anakuambia no, mimi niko busy nafanya sijui nini. Na ako tu busy na vitu zingine. Unamlipa na mandazi. Alvin's anaandika huku. Na bro, alafu sasa kuna msee mwingine alikuwa anaitwa Raymond. Raymond yeye alikuwa anauza hizo full scope za kuandika letter. So zilikuwa zile ka A4, zilikuwa za kama na word hapa chini. So unatafuta ile word tamu, hiyo ndo unamlipa na kupatia. Alafu unapeleka kwa Alvin, unamlipa anaandika. Kuna mwenye anauza envelope. Alafu Alvin alikuwanga na Alvin alikuwa na ile inaitwa fountain pen, ile ya ink.
Sticky notes hamkuwa nazo. Yeah.
Hiyo alikuwa anaandika na mazee, shh. Anaandika mazee, unaandika Dedix. No Woman No Cry by Bob Marley. Strength of a Woman. Ai! Lakini mapenzi ya high school. Umaipenda mtu wa high school kumbe si yeye ndo anakuandikianga maleta. Nilikuwa na mwingine hapo St Barnabas nikafikiria nakutana naye hivi. Ananiangalia zile za do I know you? I'm like, it's me man. Tara, Steve, Steve.
Ako
I've been sending you letters. Me? I'm like, bana alinilenga bwana. But Mungu ni nani? Siku hizi anapika cha chipo hapo, anapika chipo.
zilikuwa zinasomwa before preps ziishe.
True story. Anapika chipo siku hizi hapo Lela.
Kibanda ama
Alafu ameolewa bwana, ako na watu wawili bwana. Juzi tulimitingi akaniambia nitafutie bwanake kazi. Hey! So kuna time bana ameanza kunicall call bana text bana ambia we bwanangu amejua unanipigia pigia. Ati yeye hata yeye ndiye ameniambia because nimemwambia sijui. I'm like hey, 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 hey. Ulinilenga high school. Yes. Maintain. But now we are friends. We are friends. I know the husband. Aki alinifanya vibaya. Bwana alikuwa mali. But it's fine. I will deal with my trauma later. Do you think the Gen Zs now, if because I'm sure you have stories with, you have siblings?
Tuko tu wawili kwetu.
Elder, younger?
Elder.
Elder. So any millennial?
Hapana, yeye ni Gen Z.
Pia ni Gen Z. But parents at least wanaongea about some things that happened in their schooling days and stuff like that. Do you find a contrast ama comparisons on what you are going through and what you guys are going through? Akina nani wamekuwa na mashida mingi? Na let's say schooling. Let's just talk about schooling.
Wow.
Ni hao wamekuwa na mashida mob. If you listen to their situations, you're like, weh,
Kwa kubaya.
hamkuwa na blackboard guy.
My mom used to carry avocados zinaivia shule.
Hey, those ones we used to do. Hiyo ni normal. Avocado, banana.
Yeah.
Unabeba mbichi alafu unaseti hapo. Kuna time bwana.
Mambo na kuchoma nywele sijui nini. Pia punishment was very, ilikuwa mbaya sana during that time.
Lazima isonge.
Viboko nini nini, but comparing sasa na this time.
Sasa yetu I think imetransition sasa kuwa na mambo na bullying whatever, sasa ndio imeshika sana.
There's more bullying now.
Kwetu hakukuwa, it was very nini, but ukisikiza stories mingi mingi siku hizi ina nini.
Yeah. Bullying inakuanga noma.
Yeah.
Bullying, body shaming, you know those things can make someone drop out of school, even commit suicide.
Ukweli. Now what was in our school was psychological bullying, if there's something like that.
Yeah.
If you are fat, ulikuwa unapatiwa nickname, and at that time you would laugh. Ungedhani unajulikana shule. But the moment you finish high school and realize that was a kind of a bullying, inakuaffect hadi wewe.
Yeah. Of course it's bullying, it's body shaming.
Mambo na skin color, mtu alikuwa anaitwa Blackie. Wewe unaona uko sawa nini nini. But when you go to the school counselor ama ukiongea na mzazi anakuonyesha that's not right, people should not be doing that. If you are way too feminine, ulikuwa una our times walikuwa tukiwa primary walikuwa wanaitwa Charlie Dem. Mimi personally nilikuwa naitwa Charlie Dem. Because of the way you do things, because you have a good handwriting, because you are too neat, nini, your hands are soft.
Ulikuwa unaitwa Charlie Dame.
Unapatiwa tu majina majina, but then you realize later that that's like a form of bullying, but not direct bullying kama venye ilikuwa during those times. So, yeah.
Yeah, even in our era, the names were there. And also the same thing, you'd never think anything of it then until later.
Yeah.
Like now you just said Blackie, then I'm just, wait a minute.
Sasa watu ndo wanafungua TikTok wanaanza kusema the way they used to be called names in high school, the way walikuwa wanafanyiwa nini, things like that.
Man.
Unapata
So watu walikuwa wanasema you're too feminine. Juu uko na mkono soft.
Kuna mkono soft, you have a good handwriting, you're very neat.
Kwani walikuwa wanataka mkono ikuwe ngumu?
See, that's how the society inafanya, inaonyeshananga lazima mwanaume akue.
Ukuwe sketchy sketchy.
You have to have muscles, you have to do this. The video I did yesterday, was it yesterday ama ni gani? That one teacher used to come and anaita watu wakuja bebe mizigo, wale wenye wako na nguvu. I wasn't among them. Ulikuwa unatamani kuitwa, lakini unaambiwa wewe hauna misuli, you are not strong enough, so you cannot be able to.
Ulikuwa unahurumiwa.
Things like that. And some of these things actually came from teachers themselves, Adi. You find some teachers used to wanna label, they mention a name or when they read something from their textbook and the class is laughing out loud, a certain name of Blackie or someone nini, and the teachers don't do anything about it.
Some teachers used to enable. By the way, come to think of it. Yeah, so guys, if you're watching this, think about it. Those names you're calling your friends in school, nini, nini, that are negatively intended, are ill-intended, based on how they nini.
Yeah.
Yeah, those are bullyings.
If you are fat, skin color, the way you do things, nini nini, ama if you had relationship with maybe some of the teachers, nini nini, it was bad.
Yeah. Yeah. It's a thin line between compliments and this and psychological torture.
Yeah.
And some people cry at night by day, even in schools.
Ukweli.
Wana smilingi nini. I've ever shared a story for how I was bullied with a colleague. And I think I shot it last week. I didn't even post it. Nearly delete. So I used to be bullied with a colleague. I used to work with a colleague in a media house. And this guy used to bully me so badly. And then I developed a coping mechanism where I used to laugh a lot. So he would say something, because me siko, I'm not very good na kujibu. Venye ukiambia mse kitu nasha, top of mind.
No.
That's not me. Me, I was raised differently. So ukiniambia na sina comeback, I just love it. So later I was like, hey, wait a minute, what the hell am I doing? So then I started telling him thank you. Used to piss him off.
Yeah, tulikuwa tunaambiwa tuseme hivyo.
Ananiambia kitu negative, naambia thank you.
Thank you. God bless you.
Mimi usiniambie oh, thank you wewe nini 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 nini. Na nimesema ningeweza kupiga. Kuna siku karibu tuvunjane. Hey, lakini that guy stressed me, man. Like the guy would just say things. But I'm like, why you always just seeing negative? Nikikam. Hey, naona sasa umetoka Gikomba. Hey, umevaa mtumba. Si ndio? Nini nini nini? Like such things. Hizo vitu kama Blackie, whatever would say something. Of course I'm Luo. The intonation, nikijaka tu na nini hapa. Villager. Nini, yani such things, and they would just get to, and every day he would have like 2-3 things to say. Hey, that guy tortured me and it wasn't nice. And I normally have this kauruma for hata sikuwa imseti kwa the boss. Nilikuwa tu zile za alamu kwa zile za huyu msee anani challenge anafikiria atafanya hivi ni wache wera. Si angoja aone. I never, even when I was No, wacha niseme hiyo juu nikisema hiyo watu watajua ni nani. Wacha niwachie hapo. Anyway, so what we are saying is this. Most of the words that we say, even to our colleagues, to our employees, to our employers, to our friends, to our kids, to our parents, they have long-term repercussions and we never know. Yeah, so just watch out and be kind.
Yeah.
Yeah. Social media. Wale wanataka kukutafuta wakupate wapi?
TikTok, Instagram. Yeah, huko ndo niko active sana sana. And William Kiragu Kimani.
William Kiragu Kimani.
Yeah.
Ingia pale TikTok, Instagram, YouTube.
Iko but iko dormant.
Why?
Hivyo tu.
What do you mean hivyo tu? Aki majenzi. Hebu ingia hapo kwa ulisema ni pale pa kuchunwa ni
Kwa kuchunwa ni?
Kuchunwa huku.
Pamefanya nini?
Ni shule yenu ilikuwa department gani?
Academics.
Very good. So ukimaliza hapa takupitia pale academics, ndio uchunwe kidogo amuke.
Niende kwa academics.
Amusha hiyo YouTube. You see these short skits unafanya? Do a shorter one and then now do the same thing now a longer one. 8 minutes, over 8 minutes, put it on YouTube. So people can now get, so the longer one now has more things than we tu kuingia direct na kusema haya, kujeni vitabu karatasi zenyu, umefanya vibaya. Wapi nani? Sasa hii sasa inakuwa umeingia unasema muko kazi ni kuniangalia. Na mumefanya vibaya. Hata mwalimu wa English ameniambia pia mumefanya nini. So unazunguka, you just kill the time, then you shoot in the frame for YouTube.
Yeah.
Put monetization. More money is on YouTube from monetization and also other brands, because now it's longer, mid-rolls and the likes. Then also now the fan base. You remember the idea you were talking about?
Yeah.
It will start from there. Now you'll just have a fan base that wanna coming to YouTube. Then kuna watu wa TikTok. Alafu TikTok unaambia the longer version. So kwa longer version you can even introduce now akina Githundo. Sasa watakam. But you just find 2-3 other friends, pole pole tu, before you know you have like a whole media company.
Yeah.
So think about it. Songa nayo.
Asante.
Pole pole tu. Davido, hiyo namba umepatiwa na Miles, niweke tena kwenye screen kidogo. So we are doing Pop the Balloon Challenge on Wednesday as well. So if you want to be part of the Obinna Balloon Pop Challenge, unatafuta wa mamas, unatafuta wa babas, unatafuta mtu wa kupenda ama wa kupendwa, ama you just want to come and have fun. The number on the screen, send your WhatsApp there, send a picture of yourself and ID. You must be above 18 years old. Yeah. So usikama hapo wewe ni mtoto mdogo. Nope. It's 18 and over. So tuma hapo WhatsApp yako, picture yako. And if you're around Nairobi area, it will be better. Na kama uko mbali, safiri, kwa sababu tunafanya on Wednesday. But they'll let you know if you've qualified. Because akuuliza miaka, especially like ladies, you want them to be above, is it 21 plus? Yeah, I think it's over 21. At least huyu anajitambua tambua. Unapeleka hapo mtu ameturn 18 last week, mambo inachemuka. We are not in that PDD type of business. Ama we ain't part of the Epstein files. Utasikia tu 10 years later, Obinna files. Chunga sana. So let us know so you can be part of the Obinna Balloon Pop Challenge. Asante sana for coming through.
Asante.
Kazi fiti.
Asante.
Umenirudisha way back, man. Umenirudisha high school. I'm just like, I'm just seeing my teachers there. Well, but thank you.
Asante.
Kazi fiti.
Asante.
Let's support the gentleman and zake tumewambia pale, and also the video, you'll put the link for his TikTok kwenye description. So waende pale hivyo waingie na wa like.
Yeah.
Today is an interesting day. We have interesting guests coming up. Masauti amefika? Ako njiani. Masauti, alafu nani anakama after yeye? Yeah, alafu pia nimwambia tuko pia na Zila family pia anaenda ku come through. It's gonna be a very very interesting one. Ile family yote squad. Let's see who's gonna make it. So stay tuned for that one. I'm gonna see you guys in a short while. Check out this trailer from the Balloon Pop Challenge.
Nahitaji kijana yule mwenye atanishika. Manze, umejua vile vijana wanafanyanga.
Wanaume wazee wameshindwa na mimi. Joto niko nayo inataka kijana.
Mbona umepasua yako?
We, hata yule wangu wa mwisho ako msafi.
Oh my goodness.
Otherwise, nasikia kama nimezaliwa upya.
Comment, like and subscribe.
Comment, like, and subscribe. See you guys on the next one.